Ni siku ya Jumamosi tena nawakaribisha katika Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinakujia kila ifikapo siku ya Jumamosi hapa Azam. Ni mimi Philip Cyprian pamoja na Ally Kamwe na Gift Macha, tukiwa tunajaribu kuangalia yaliyojiri katika magazeti kwa takriban wiki hii yote, na bila kusahau ni kwamba michezo imerudi, lakini imerudi vipi kama ambavyo umeweza kusikia, lakini pia tunapambana na maambukizi ya COVID-19 yasiwepo hapa nchini. Na kwa namna hiyo ama nyingine ni kwamba leo hii basi kuna michezo takriban kuna mchezo mmoja ambao utachezwa kirafiki, ikiwa ni kama kuanzia ashirio la kuanza matayarisho ya kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo hii Azam katika uwanja wake wa Chamazi saa 1 kamili usiku itacheza na Transcamp katika mchezo wa kirafiki wanapasha mitambo, wanasema Gift, wanapasha mitambo kwa ajili ya kuanza kwa michuano ya Ligi Kuu Soka VPL pamoja na Azam Sports Federation Cup. Lakini kesho kuna mchezo mwingine wa kirafiki kati ya KMC na Yanga, nao ukiwa ni mchezo wa kupasha misuli, ambayo hii yote michezo itachezwa saa 10. Hii yote michezo itaonekana kupitia Azam Sports 2. Kwa hiyo basi jioni ikifika ya leo usisite kufuatilia michezo hiyo kabla ya kuanza. Tunapasha pasha na vifaa vinakaa sawa kwa ajili ya kuanza awamu nyingine ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaanza Juni 13 ambapo itakwenda kwa kuanza kwa viporo mpaka tarehe 17 ya mwezi huu wa 6, na kabla na tarehe 20 basi ule mtiti mtiti wa ligi kila timu kuchezwa kwa awamu sasa utafuata. Karibu sana Ali.
Shukrani sana.
Wiki imekwenda kwa kasi na timu zimerudi za VPL kwa ajili ya kuanza kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sijapata kuona ama kusikia Singida United iko katika hali gani ya kuanza mazoezi, au wenyewe bado wanahisi kwamba wataanza taratibu taratibu. Karibu sana.
Singida wameanza mazoezi.
Wameanza
Na wenyewe wanasema kwamba mbinu yao ni asili ambayo wanataka kuja kuitumia kuwabakisha ligi kuu. Kwa hiyo wapo kimya kimya, mambo yao wanaendeleza. Na kama ulimsikia mkurugenzi wao Sanga alisema mechi ya mwisho ambao ligi inasimama walishinda dhidi ya Mbeya City. Kwa anasema watu hawakushtuka tu, sisi tulikuwa na mipango ya kubakia muda mrefu kabla corona haijaingia. Kwa hiyo wanajiandaa na wenyewe wamedhamiria kubakia. Sasa unajua hapa mwishoni mwishoni hapa ukiangalia msimamo ulivyo, Singida anatakiwa apambane kweli kweli. Yaani yeye kabla ya kuwaza wenzake anatakiwa michezo yake yote iliyobakia 9 ahakikishe ameshinda.
Si ndo miujiza hiyo?
Anatakiwa kwanza aombe yeye ashinde yote 9, afu ndo aanze kupiga sasa ramli kwa wenzake, poteze mingapi, poteze mingapi.
Kwa sio hata sare.
Hataki kutoa hata sare.
Kwa sababu ili Singida ana alama 15. Na mtu ambaye yupo kwenye nafasi ya 15, nafasi ya 16 ambaye anakwenda kwenye playoff, yeye ana alama 31. Kwa hiyo tofauti yake na ya alama na mtu ambaye yupo kwenye eneo ambalo hashuki moja kwa moja anakwenda kwenye playoff ni alama 16. Kwa hiyo na maana yeye anatakiwa, hii ni michezo mitano na sare moja.
Anayemfuata umesema ni nani huyu anayemfuata
Yaani
Ndanda.
Ndanda?
Ndanda ambaye yupo kwenye nafasi ya 16 ana alama 31, ambaye hii ndo nafasi ya kwenda playoff kwamba ushuki moja kwa moja. Tofauti yake ya alama ni alama 16 na Singida United ambaye ana alama 15 kwenye nafasi ya mwisho. Kwa hiyo ili Singida ashuke, ili Singida abaki kwenye ligi, anatakiwa ashinde mechi zote 9. Yaani ili aende angalau playoff. Bila kujalisha okay, hayo mengine utakuja kucalculate, lakini angalau kwa sababu anatakiwa ashinde mechi 6 ili ampiku huyo ambaye yupo kwenye nafasi hiyo, ambaye kwa wakati huo yeye hajashinda mechi hata moja. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu ambao
Na Gift wiki iliyopita hakuwepo bwana. Filipo alisema interest yake kwa Ndanda. So ukiongea habari za Ndanda unajua unamchoma.
Aye, bado. Yani kwani si nilisema kwenye FA?
Kumbe huko ishuke tu.
Mi FA. Ile mechi anashinda.
Lakini kwenye ligi
Ulisema anakwenda finali.
Atakwenda fainali, si ndio hivyo? Kule
Kwenye ligi hata akishuka wewe una shida na timu yako.
lakini yani mpira
potelea mbali. Potelea mbali.
Ali mpira una maajabu yake. Lakini kwenye uhalisia Singida wanashuka. Yaani kwa vigezo vyovyote Singida anashuka.
Sanga mimi yani yule Sanga wa Singida yule.
Kwa vigezo vyovyote. Kwa sababu gani?
Wewe unasema vigezo hivyo, tutajaribu kumtafuta Sanga.
Yeye azungumze, lakini ukiangalia tofauti ya pointi alipo na sehemu salama ya kubaki kwenye ligi, angalau kwenda kwenye playoff, sio kubaki kabisa, ni kubwa mno.
Kigezo gani hasa?
Huwezi kuirecover ndani ya mechi 9.
Angalau kwenda kwenye playoff ndo ni kubwa kwa Singida.
Yeah. Ni kubwa. Kubwa mno.
Aha.
Yaani na maana yeye akishinda mechi zake zote anakuwa na jumla ya alama 42.
Ndo anaenda playoff.
Kwa maana akishinda mechi zake 9 ukijumlisha na alama 15 alizonazo anafikisha alama 42, ambayo hawa walioko juu yake wanahitaji kushinda michezo mitatu mitatu tu
Okay.
kufikisha alama hizo.
Tutajaribu kumtafuta Sanga, chaguo letu la kwanza leo hii, ili aweze kuzungumzia kuhusiana na ni miujiza gani ama kitu gani ambacho kinampa tashwishwi, sijui Kiswahili hicho, eh? Ushasikia huo msamiati eh?
Tashwishi eh?
Tashwishwi eh? Inampa munkari kwamba au jeuri kwamba Singida United inabaki.
Wanabaki.
Manake nilimwona juzi anasema kwamba Singida United kwa vyovyote vile inabaki.
We ingekuwa ni wewe ungesema inashuka.
Singida mimi naona inashuka.
Yaani ingekuwa wewe ndo mkurugenzi wa timu. Huwezi kusema.
Na ningesema, unajua ningesemaje?
Huwezi. Ukiri ugumu, lakini huwezi kukiri udhaifu moja kwa moja.
Yaani mimi ningekiri.
Lakini kwenye uhalisia, ukija kwenye uhalisia, Singida
Kwa maana hata unaenda na ule msemo unasema kwamba hata bondia kama ohehahe unaenda kupigana, unajijua hapa napigwa tu, lakini anajituma.
napigwa, lakini unajitutumua kidogo, lolote linaweza likatokea kwamba tutapanda.
Mimi ningesema tunashuka lakini tutarudi.
Labda atasema baada ya mechi 3.
Angesemaje?
Tunashuka lakini msimu ujao tunarudi.
Labda hilo atalisema baada ya mechi 3.
Okay. Kwa tukija katika magazeti ya leo, kama ambavyo tumeweza kuona msimamo wa ligi ni kwamba timu ya Singida United imeendelea kuwa katika hali mbaya, lakini tunahitaji kabisa kuongea na Festo Sanga, sisi watu wa Kurasa tuweze kufahamu nini hasa wanazungumzia katika masuala yao. Yanga bwana wameanza mazoezi. Vilabu vingi vimeanza mazoezi, lakini mwandishi wa habari ya Tanzania Zainab Idi katika gazeti la Tanzania anasema ubonge tatizo Yanga.
Zainab.
Mi bwana, kwa ubonge nahisi kabisa ni nani?
Unamhisi nani?
Mbona unacheka Gifti? Kwa ubonge hii, ubonge ubwanyenye nahisi ni nani yule mchezaji wetu yule? Yule alikuwa anafunga mbali yule. Atanikumbusha hali.
Feitoto au nani?
Feitoto bonge kweli. Feitoto hata akiwa Feitoto hata kinani zile free kick.
Alikuwa anafunga mbali wapi?
Molinga.
Ngoja kwanza. Tutapata mbona wewe unanipeleka mbio? Umeniambia Feitoto ukimwangalia katika gazeti la michezo hapa la Habari Leo hapa Feitoto mimi naona mwembamba.
Feitoto la Habari Leo. Labda Papi.
Au
Na Morrison kwenye Tanzanite hapa naye anaonekana mwembamba.
Anakupa mwembamba afu Morrison kama Morrison kavaa barakoa hapa kama anaenda nani kwenye mashambulizi.
Au picha za zamani.
Ni umesema nani yule mchezaji wa Kongo?
Au amesema anaifunga free kick. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nimetaja Molinga kwa sababu ndo nakumbuka ndo mchezaji alifunga funga free kick msimu huu.
Inawezekana mimi nimemwona aliyenenepa kusema kweli ni nani? Ni Molinga. Hebu ngoja niangalie wakati nyie mnaendelea kuzungumza niangalie.
Molinga ameongezeka kilo 12.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imepandishwa kwenye app yenyewe ya Yanga.
Ya Yanga.
Unajua app ya Yanga ndio inatoa taarifa rasmi za Yanga.
Rasmi, okay.
Kwa hiyo kwenye app ya Yanga wameandika David Molinga, kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na madaktari wa Yanga, ameongezeka kilo 12.
Kilo 12.
Yaani mimi
Aliyemfuatia pale ni Yikpe Xline, yeye ameongezeka kilo 10.
Yikpe
Ngoja kwanza. Mimi bwana naweka doti.
kilo 10.
Aliyemfuatia tena ni Patrick Sibomana kilo 7.
Mimi naweka doti. Mimi naweka doti. Kwa kuna Molinga,
Molinga
Molinga kilo 12.
Ikpe,
Yikpe
Yikpe
Sibomana alifuata.
Sibomana. Aliyefuatia ni beki Saidi Makapu, yeye kilo 6 ameongezeka.
kilo 6 kama mimi.
Eneo kilo 6 ameongezeka.
Mimi nimeongezeka kilo 6 kwenye kipindi cha corona. Yaani na maana Molinga ameongezeka mara mbili ya mimi.
Mara mbili yako.
Na mimi huwa sifanyi mazoezi.
Lakini hawa
Kwa hiyo
Doti zako ziko nasemaje Phil?
wachezaji hawa bwana hawa wajua 1 2 3 hawa wenye kilo nyingi hawa. Mbona kama mimi na haya bwana, twende mapumziko, tutarejea tena kwa ajili ya kuweza kupata nini ambacho. Lakini tunaondoka na ubonge tatizo Yanga.
Na tumwachie producer changamoto ya kumtafuta Sheikh Mngazija, daktari wa Yanga, azungumzie hili.
Ili ule ubonge unatusaidia, sababu ubonge ulivyo unaweza ukasaidia kuwapiga watu vikumbo katika pitch. Twende mapumziko, tutarejea. Tuliishia pale ubonge tatizo Yanga katika gazeti la Mtanzania, ikiwa na baadhi ya wachezaji ambao tumejaribu kudodosa kwa ubonge. Mimi bwana nilisema na doubt na masuala haya. Sibomana, sijui Ikpe, sijui Molinga. Wako kwenye first 11 kweli? Mchambuzi Ally Kamwe.
Ni wachezaji wa kikosi cha Yanga.
Wako kwenye first 11 kweli?
Molinga ndio top scorer wa Yanga. Patrick Sibomana ndio mfungaji wa pili na ndio anaongoza pia kwa assist. Sasa sijui unazungumzia wachezaji gani hapa? Au ni wachezaji wa kutegemewa?
Patrick Sibomana na Ikpe
Ajikpe amejiunga dirisha dogo.
kwa anaondoka dirisha kubwa.
Hapa.
Umecheka kitu. Gazeti la Mwananchi.
Ulivyounganishia kwamba kwa hiyo anaondoka dirisha kubwa.
Tutarudi. Gazeti la Mwananchi wanasema ratiba ya ligi yapanguliwa kabla ya kuanza. Hivi ile nafikiri sijui hatukuelewa au ni imepanguliwa kweli?
Imepanguliwa.
Mpanguliwa.
Hebu ifafanue Gift.
Imerekebishwa. Imerekebishwa. Mechi za FA zile ambazo zilikuwa zichezwe tarehe 27 na 28 zimepelekwa tarehe 31 na tarehe na Julai mosi. Kwa hiyo mechi za ligi zile zilizokuwa zichezwe tarehe hiyo zimerudishwa nyuma hapo.
Hiyo tarehe 1.
Zimerudishwa tarehe 27 hiyo na 28.
Lakini ngoja tutoke mambo sawa. Ni marekebisho tu ya kawaida. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ile pale walitaja mechi za FA kabla ya ligi haijatoka. Mechi za FA itacheza kati ya tarehe 27, 28 na 29 hapo. Ndio Ikatoka ya ligi ambayo imefafanua vingine, lakini hawakutaja kwa mfano Yanga na Simba na Azam watacheza lini, hawakutaja specific. Ni gap tu pale la.
Baada ya draw.
Kwa hiyo wameweka vizuri, wamerekebisha vizuri kwamba wameweka na tarehe sasa kwamba Azam na Simba tarehe fulani, Yanga
Mechi za FA zitakuwa
Kagera.
na Kagera tarehe fulani kabisa. Kipindi kile tulikuwa tunaenda kwa kubuni, yani kama rough fixture ambayo imetoka
yeah. Lakini mechi za ligi za raundi hiyo moja zimeguswa.
hiyo ambayo imerudishwa siku moja, siku moja mbili, siku moja ama mbili.
Ya siku mbili.
Kilichotokea hapo ni kutokuwa na mawasiliano ya mapema kati ya TFF wanaopanga ratiba hii ya kombe la Azam Sports Federation na bodi ya ligi.
Kwa kuna cha kujifunza hapo nafikiri.
Yes, kuna cha kujifunza hapo. Kwa hiyo baada ya kuketi chini na wameona kabisa kwamba najua hata ukiangalia mbele hapo Gift, ratiba hiyo inavyoendelea, kuna baadhi, hata ukiangalia kuna baadhi ya timu kama zitakwenda semifinal kwenda nusu finali, kuna uwezekano pia mkubwa baadaye ratiba kurekebishwa huko mbele, kwa sababu sasa hivi bado hawajajua timu gani inaweza kuqualify na itakuwa wapi muda huo ratiba ya ligi inachezwa.
Yeah.
Kwa uwezekano Kagera ikaqualify alafu ikatakiwa kucheza labda na Simba Dar es Salaam, wakati huo wana mchezo labda tuseme Ruangwa huko. Kwa hiyo ratiba inaendana kutokana na mabadiliko ya fix ilivyokuwa, na nafikiri bodi ya ligi na TFF kwenye hili watakuwa wamejifunza namna ambavyo wanaweza Kufix hizi ratiba mwanzoni. Na unajua hapa katikati baada ya janga la corona, kwa vitu vingi vikawa vimeingiliana ingiliana.
Yeah.
Kwa hata kunapokuja kufix baadhi ya mambo yalikuwa ni mchaka mchaka sana. Watu hawapati muda wa kutulia kuangalia vizuri ratiba inakwendaje. Lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba pamoja kwamba mambo yalienda kwa haraka, lakini bado tumepata wanasema usahihi hata wa 80%. Yaani ule unaona ratiba imepangwa, at least ile timu sana wanasema kwamba hawa wanacheza mechi ya FA na wana mechi labda ya ligi, wamepewa advantage ya kupumzika angalau siku 4 kujiandaa na mchezo wa FA. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yamelazimika kutokana na kutokuwa na mawasiliano mapema, lakini yameangalia pia favor ya klabu zote ambazo zipo katika michuano ya FA kwa hiyo hatua robo finali.
Okay, tuna msemaji wa Azam, Thabiti Zaka Thabiti ni mkuu wa idara.
Mkuu wa idara ya habari.
Mkuu wa idara.
Anasema mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Azam.
Yeah.
Nafikiri baada ya muda mchache tutazungumza naye kuhusiana na leo kuna mechi ni kama ufunguzi mara baada ya kutoka katika tuseme tunaweka kwenye mabano kifungo cha kukaa kama miezi miwili hivi bila mpira wa miguu.
Ni kifungo, si ndio lockdown yenyewe.
Kifungo
Filipo leo ana misemo. Anza na tashwish, tashwish.
leo mpaka tunaweza saa 5 leo.
Leo anatia chumvi sana leo.
Nitajaribu kuwa na misamiati. Kifungo cha miezi miwili tunarudi. Kanisaisha hapa Gifti, kwa maana kwamba kuweka maneno yasiyo makali sana, lakini nikafikiri itakuwa neno kali, kumbe sio kali. Kifungo cha kukaa nje ya michezo takriban kama miezi miwili. Leo hii Zaka, kuna mechi pale. Tuna mengi ya kuzungumza naye kuhusiana kwanza uwanja, kuhusiana na alitutambia kuna sanitizer pale imewekwa, sijui chumba cha sanitizer pale, alafu timu yake, alafu pia kwenye timu yake pia kuna vibonge.
Atuambie pia waliongezeka uzito.
Kuna vibonge kama Chirwa anamuona, kama Chirwa anamuona kama kibonge vile.
Lakini hata yeye namuona kama ameongezeka.
Yeye
Hata yeye mwenyewe namuona kama ameongezeka.
eti Chirwa ni misuli ama ni kibonge katika hii picha?
Atatuambia ni kibonge au hawajawapima wachezaji wao.
Ngoja kwanza tu hajapima Azam.
Atatuambia. Inawezekana wanakadiria tu, mbona mko sawa sawa.
Hii hapa, huyu Chirwa jamani, si ni kibonge huyu jamani? Sikawa kibonge huyu. Chirwa.
Na wamemuongeza mkataba. Kwa hiyo atakuwa alikuwa amerelax sana.
Chirwa bana, mimi naona huyu sio Chirwa aliocheza Yanga huyu.
Si hata jezi kabadilisha mzee, mbona ile si jezi nyeupe ile ilikuwa ya njano.
Kibonge. Ndio nasema au hii
Jezi imemkaa hiyo.
six pack. Six pack. Okay. Zaka karibu sana.
Unatupiga majungu.
Tunajaribu kuna nini kuipromote, tunaipromote Azam. Tunaipromote Azam. Kwa hiyo tutakuja kwako Zaka. Tumekupa tu
Kionjo.
kionjo. Huo msamiati mwingine au? Tumekukaribisha. Karibu sana Zaka.
Lakini Philip, atukumaliza ile la kuongezeka uzito. Nadhani
Alipo bado si ndio tuko na uvibonge.
kwanza ni jambo ambalo tulitarajia kwa sababu kwa mapumziko ya miezi mingapi ya miwili na nusu ilikuwa ni ya
Kusema kweli hata mimi hapa nimeongezeka kibonge miwili. Unakula, unakula, unasikilizia nje corona, unarudi ndani, unajisikilizia, unakaa isolation, unarudi tena ndani, unakunywa uji, yani unakunywa mpaka uji wa watoto.
ndani. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona jana nilipoona hiyo orodha, nikamwona Molinga anaongoza pale juu, nikasema huyu atakuwa na unene wa asili, kwa sababu wakati ule anakuja, kama utakumbuka, alikuwa ameongezeka kilo zaidi ya 20, ambayo ilimchukua muda mrefu sana kumpunguza mpaka akaweza kuanza kucheza. Kwa hiyo kwa miezi miwili tu unaweza ukaona ameongezeka kilo 12.
Yule ana unene wa asili.
Kwa hiyo atakuwa ana hiyo asili. Sio kila mtu ambaye anaweza kuongezeka. Kuna watu wamekaa lockdown na hawajaongezeka kilo hata moja. Yaani
Tunajua
labda tu kanawiri nawiri sura imebadilika.
Lakini unajua kwa mujibu wa maelekezo ya daktari wa Yanga wanasema hawa wachezaji walikuwa hawazingatii vizuri program walizokuwa wanapewa. Yaani baada ya kufanya uchunguzi wao wagundua hawa wachezaji walikuwa hawazingatii ipasavyo zile program.
Okay.
Unajua baada ya ligi kusimama, madokta walikuwa wanatoa program kwa wachezaji huko huko waliko.
Program.
zile jinsi ya kula,
Yes, na jinsi mazoezi ya kufanya.
mazoezi.
Kwa sasa kule ulikuwa hamna usimamizi. Na kama ulisikia katikati hapa kocha wa Yanga pia alikuwa amelia kwamba Baadhi ya wachezaji hawampelekei ripoti, yani maendeleo yao ya Luke Emil bado hajaingia.
Kocha Yanga yupi? Yupo da.
Si anawasiliana?
Alikuwa anawasiliana akasema kwamba
Kwa hiyo anafanya kwa email
Lazima umwambie wiki hii umefanya nini.
yes, walikuwa yes, na hata baada ya taarifa itoka hapa alikuwa anamwambia nahodha wa Yanga Papi Shishimbi kwamba afanye maarifa watengeneze group moja.
na WhatsApp.
Sio WhatsApp, yani group moja la wanasema ile ni Zoom yaongee video call na wachezaji wote ili awaulize mbona anapata mrejesho wa watu wachache, nyinyi wengine mko wapi?
Okay.
Hiyo bahati mbaya changamoto wachezaji wengine pia hiyo teknolojia huko hawapo.
Hawajui.
Yaani baada ya ligi kuto kusimama kuna watu walipotea mazima, yani hata hawakuonekana tena Instagram, hawakuonekana WhatsApp.
Mazima. Au atakuwa Makame atakuwa mmoja wao.
Yes, kwa hiyo ilikuwa kuna hicho kilio cha kocha Yanga. Sasa baada ya hichi kipimo kimeonyesha kabisa kama kweli baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawampi ushirikiano ndio hao wameonekana kuongezeka uzito.
Yeah.
Wachezaji ambao waliwataja kina Shishimbi, kina Bernard Morrison, kina Juma Abdul ambao walikuwa frequent wanampa mrejesho, bana leo tumefanya hiki, tumefanya hiki kwa mujibu wa program ambazo walikuwa wanapewa.
Ripoti.
Kwa hiyo hawa wachezaji pamoja kwamba huenda wakawa na unene ule wa asili, lakini kikubwa ni kwamba kwa asilimia fulani hawakuzingatia maelekezo ambayo walikuwa wamepewa. Walikuwa wamejiachia. Unajua hawa ni professional footballer, mpira ni kazi yao.
Kazi yao.
Kwa hiyo hawawezi kujitreat kama ambavyo Ally Kamwe na Gift watajitreat wakiwa nyumbani.
Yeah.
Gift ameongezea kilo 6 kwa sababu yeye yani hamna kazi yote ambayo inamlazimisha afanye mazoezi mengi.
Ukifanya mazoezi.
Kwa hiyo yeye ana relax. Ndio maana sasa ameongezea kilo 6. Philip, hatujasikia kipimo chako.
Mimi nimeongezeka.
Hajapima.
Hajapima.
Nimeongezeka, lazima nimeona ngozi inanibana.
Sasa kwa wachezaji yani hauwezi ukarelax tu ukasema kwa sababu mechi hazichezi na wewe ukarelax kwa kuachia mwili.
Yeah.
Na hata mimi kilio changu kilikuwa ni kwamba Yanga mimi sasa mwili wangu unajua mimi na uembamba wa asili.
Wewe hujaongezeka. Hata ule vipi?
Hata ule vipi?
Hata corona irudi tena.
Watu wasema oh, sile chips usiku, wewe unakula tu.
Bwana.
Okay, uembamba wa asili eh? Lakini Morrison naye alikuwa anaweka naona picha za ma food ugali mkubwa hivi.
Za ugali ile. Sasa alikuwa anafanya mazoezi. Unajua Morrison na Papi naweza nikasema ni miongoni mwa wachezaji ambao labda kama walikuwa wana update sana social media zao, kila siku ungeona kuna kitu wanafanya, kila siku ungeona kuna, hasa Papi naye nadhani ndo alikuwa anaongoza video zake.
Kile cho anachofanya. Papi nimemwona yuko angalau fit. Si alikuwa kwenye ile sherehe ya juzi ya Yanga ya La Liga ile.
Yeah.
Nimemwona
Unamuona yuko fiti na sidhani kama kwenye hata kwenye baada ya yale mazoezi ya siku ya kwanza nadhani miongoni mwa wachezaji ambao Mkwasa aliwapongeza, nadhani Papi na Morrison ni miongoni mwao. Walikuja hapo yani wako tayari kuanza mazoezi.
Sasa kwenye mshike mshike hapa fikiri kilopita hii Yanga sio mtoka wanne hao. Nafikiri ni Lipuli.
Lipuli ndo wote walikuwa hawana mazoezi.
Kocha alisema wote ongezeka
Hawana pumzi.
Na Lipuli leo hii ndio mwisho.
uzito.
Mwisho wachezaji kuwasili,
Kuripoti
Wasili.
kuripoti.
alisema wachezaji wote ambao wamefika kambini wote wako over, yani uzito umeongezeka, hawana pumzi.
Hawana pumzi.
Kwa hiyo wanaanza mazoezi mapya, yani ya pre-season mapya kutafuta hiyo pumzi.
Hiyo ni tishio. Hiyo ni tishio. Unaanzaje mazoezi mapya wakati zimebaki mechi 10?
Yeah.
So wachezaji walikuwa wazingatii program zilizokuwa
Basi
Hawazingatii.
wanawapa.
kwa hiyo Lipuli inawezekana akashuka daraja.
Na Lipuli bado yupo kwenye sehemu salama kwa sababu nafasi ya 13, alama 34, hayupo kwenye eneo la playoff wala kushuka daraja. Kwa hiyo bado wanaweza waka catch up kwa sababu hao wanahitaji kushinda mechi 4, 3 hadi 4 kuweza kujiweka kwenye eneo salama.
Lipuli anaweza akaingia kwenye playoff kama hata jizatiti.
Yeah. Hata kaa vizuri
Yes. Na pia anaweza akashuka kwa sababu ana michezo 29.
Umeona sasa?
Alafu mtu ambaye anashuka tuseme nafasi ya 17 Mbeya City, wamelingana michezo, yeye ana point 30.
30.
Kwa hiyo ni tofauti ya michezo mmoja au miwili tu hapo. Kwa hiyo kama hata kuwa vizuri
Hata jiweka vizuri.
za
Yeah.
Okay, Zaka karibu.
Asante sana Babu Filipo.
Hivi mimi nimezeeka eh?
Babu unanikaribisha mara nyingi nyingi.
Hicho ni cheo.
Au huo msemo mwingine huo wa tano.
Msemo mwingine.
Yaani unajua kuna mwana.
Kuna bwana.
Kwanza ilikuwa mwanangu, yani ilikuwa mwanangu yote. Alafu ikakatishwa ikawa mwana.
Ikawa mwana.
Mara imekuja babu. Hivyo yani mara mzee baba.
Baba. Kama mshikaji. Mzee baba.
mzee baba. Ni vyeo hivyo.
Mara si nini, zote zinapita humu. Kwa hiyo sio wasiwasi.
Sasa hivi imeanza mzee kaka.
Sasa hivi mzee kaka.
Unajua na sisi huyu ananisalimia mimi babu, babu kweli nishakuwa babu ni. Karibu sana Zaka. Leo hii mnatupeleka katika njia ambayo nyie mnakuwa wa kwanza kabisa kuonyesha mfano.
Asante sana.
Kwa mfano Mzuri kabisa ilivyokuwa Bundesliga, wanasema wanarudi, tukasema kwamba tutatumia mifano mingi ya kuangalia Bundesliga inavyorudi na wanavyokaa. Kwa hapa nchini leo mechi ya kirafiki, japo ni mechi ya kirafiki lakini mnarudi kama somo kubwa, tunafanyaje? Na miongoni mwa viwanja vizuri vikubwa ni Azam Chamazi Complex, na mechi itaonyeshwa live ifikapo saa 1 kamili. Tupe matayarisho ya huko yakoje kwa kulinganifu na ugonjwa huu wa COVID-19, namna ya kujikinga. Mashabiki pia wataingia.
Ya, na katika viwanja ambavyo nasema viko tayari kwa kurejea kwa ligi na vikiwa vina tahadhari vyote, nadhani uwanja wetu utakuwa namba moja. Sijui kama kuna uwanja mwingine uko tayari kama wa kwetu. Tumezingatia mambo mengi sana ya kitaalamu. Tumefunga mtambo wa maana sana pale wa kupulizia dawa kwa watu, kila mtu anayeingia pale. Nikwambie tu Filipo, ule mtambo hauendeshwi. Yani wewe ukipita pale yeye unakuona, alafu unakumwagia dawa. Yani ni kwamba unaweza ukafikiri kwamba ukipita mbali, unaweza kupata hofu kwamba huu nikisema nipite ujanja ukanivuta ukanileta huku nipite kwenye dawa. Yani kwa
Mbona kama Zaka ameongeza
no, yani ni namna gani tuko serious, tunazingatia sana ushauri wa serikali na tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Jana kutwa nzima tulikuwa tunaitumia kwenda kununua zile dawa za kuweka kwenye ile tanki, kwa sababu kuna tanki pale ambalo kuna zile chlorine zinawekwa mle ndani alafu zinachanganywa na nini. Sasa sisi hatununui tu hivi, tunakwenda wizarani eneo pale Muhimbili ambako ndio zinauzwa pale, na kwa wasema ile formula ya serikali inavyotaka unachanganyaje ili kupata kipimo sahihi kabisa. Na hilo zoezi la uchanganyaji kwa kutumia formula ya serikali itasimamiwa na kocha wetu Mwanandi Mwankemwa. Kwa hiyo tunazingatia kila kitu kiko salama. Tunachoomba mashabiki watusaidie. Serikali haijaishia tu hapo kwamba watu wanavyoingia uwanjani wanawe mikono wafanye nini wafanye nini, lakini pia na wao wawe na barakoa. Kwa hiyo tunawaomba watakuja pale, kiingilio ni barakoa yao. Yani uwe na barakoa yako, ingia uwanjani, angalia mpira, ondoka.
Kama una barakoa unarudi hapo hapo getini.
Sisi hatuwezi kuhatarisha usalama wa wengine. Tunataka wewe uwe salama na wengine wawe salama pia. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ama nyingine ya kuhakikisha swala la usalama. Lakini ufundi ni kazi ya mwalimu, na mazoezi ya jana ya mwisho ameangalia, ameona timu yake iko vizuri kwa kiasi fulani kwa sasa, kwa sababu unajua hadi tunakwenda kucheza mpira leo mechi yetu ya leo tuna takriban miezi mitatu hatujacheza. Unajua waziri mkuu siku anatamka kusimamisha ligi ilikuwa Machi 16. Sio kwamba siku ile ndio mechi ya mwisho imechezwa. Na ligi wakati ule ilikuwa kwanza imesimamishwa kwa sababu timu iende CHAN. Iende kwanza kwenye mechi ya kimataifa ile ya ilikuwa Machi 27 na 31 na Tunisia, halafu tuende CHAN. Lakini kwa sababu CAF walifuta zile mechi, tukasema turudishe ligi. Kwa maana ligi mara mwisho imechezwa nyuma sana ya Machi. Kwa hiyo tuna takriban miezi mitatu kamili hatujacheza mpira. Ni kipindi kirefu, hakijaitokea kwenye mpira. Hata msimu unapokuwa umeisha ile Mei, wachezaji wanapumzika Juni, Julai wanarudi, August ligi inaanza. Lakini kipindi chote hiki hakijaitokea. Kwa hiyo mimi naona hapa mnajadili unene na nini, kiukweli sio kosa la wachezaji moja kwa moja, ni mazingira wanachokutana nacho, sio kitu ambacho cha kawaida. Eden Hazard alikuwa na mwezi mmoja tu alipotoka Chelsea kwenda kule, aliongezeka kilo ngapi? Yule ni professional ambaye ana watu wanamsimamia, lakini bado mambo yalikuwa magumu kwake. Sisi hatujafikia kiwango hicho cha weledi kwamba kila mtu awe na daktari wake anamsimamia, kuna na mtu wake mtaalamu wa vyakula anamsimamia yeye, bado hatujafikia huko. Kwa hiyo kwa kiwango hicho wachezaji wamejitahidi sana. Hata sisi mwalimu wetu amewapongeza sana kwamba hakutarajia kuwakuta katika utimamu wa mwili ambao wako nao. Kiukweli wamefanya kazi kubwa sana, tuwapongeze, badala ya kuwapiga picha na kuwabeza wawili watatu katika timu ambayo ina wachezaji 30, halafu wawili watatu wameongezeka uzito, ni kawaida. Yani hiyo sio kitu kibaya sana kwa wachezaji ambao wamekaa nje miezi mitatu bila mazoezi ya mpira wenyewe.
Kwa hiyo Chamazi wapo waliongezeka.
Mazoezi ya kufanya peke yako ni magumu sana. Hiyo ni ripoti ya daktari na hajanipa, siwezi kuconclude hapa. Mimi nazungumzia jumla kwa ripoti za kwenye magazeti kwa sababu kipindi cha magazeti. Anyway, waandishi huwa wanatafuta engo zao za kuandika. Mimi najua inavyokuwa, wote hapa tunajua inavyokuwa, lakini tunasema katika kile kinaitwa Solution journalism, yani ule uandishi wa kutoa suluhisho kwenye matatizo. Hapo ni kama tunatia matatizo tu au tunatengeneza mazingira ya kuonekana kama kuna kitu ambacho hakifanyiki. Ni namna hiyo. Wakati mwingine tungedili na hiyo kwamba miezi mitatu bila mpira, halafu unamwangalia mchezaji ambaye ameongezeka uzito, hebu muangalie mechi yake ya mwisho kabisa ya ushindani alicheza lini, halafu lini alikuwa na mazoezi ya timu, kwa sababu mazoezi ya peke yako, yani unafanya peke yako tu nyumbani kwako, unaruka ruka, unafanyaje, inatosha, ni kitu kigumu sana kufikia kwenye ukamilifu wake, ni ngumu sana. Hata awe nani, hata wewe ukipewa hiyo kitu bila msimamizi, yani useme tu huyu mwandishi andike habari ofisini kwake asiwepo bosi wake, kama ni mhariri asiwepo mhariri wake, awe tu anakuja anaandika, alafu mwekee kwamba deadline saa 10 jioni, lakini hakuna mtu wa kumsimamia, ataleta saa 11 hii habari, kwa sababu ni kawaida hiyo ya binadamu.
Lakini Zaka, mi changamoto yangu moja ni kwamba hawa wachezaji hawakujua kama wameongezeka uzito, kwa sababu naamini kwa mtu na mwili wako ukikaa kwa muda unaweza kujua, kuona we mwenyewe kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa, nimeongezeka uzito. Kuna program unajua kabisa nifanye labda road work au nifanye diet nipungue kidogo angalau, kwa sababu naamini au wengine yawezekana waliongezeka, lakini waliona mapema na kuweza kulifanyia kazi.
Gifti, hujui katika kuongezeka alifikia piki kilo ngapi?
Kilo 12
12 ndio umemkuta nazo saizi. Yaani inawezekana alikuwa ameongeza kilo 20 kazikata mpaka 12. Yaani hujui kilichokuwa hapo nyuma. Moja kwa moja ukija na jibu la moja kwa moja unakuwa humtendei haki pia. Kwa sababu inabidi tuende huko. Ndio maana nasema uandishi wa kutoa suluhisho ya matatizo badala ya kutengeneza matatizo na kukatisha watu tamaa. Ungekuwa unajua kwamba huyu katika kipindi hiki cha miezi mitatu alikwenda aliongezeka kilo mpaka 30, lakini mpaka anarudi kambini bado zile 30 au hizo 12 ndo alikuwa nazo tangu ameongezeka, ndo piki ya kuongezeka kwake. Halafu mpaka anarudi kambini na 12, unaweza ukasema kwamba huyu alikuwa amefanya uzembe fulani. Lakini hicho hujui, inabaki kuwa fumbo kwamba inawezekana huyu mtu aliongezeka mpaka kilo 20, kakata mpaka zimebaki hizo na zidi kupungua. Kwa hiyo nao unaweza kutengeneza mazingira ya kumpongeza. Lakini mimi bado nilikuwa nasema tutakiwa tuwazungumzie wale ambao wamekuwa fit mpaka leo. Yaani timu ina wachezaji tuseme 30, halafu 25 wako timamu kabisa, wako vizuri, hawajaongezeka uzito. Hiyo ndio tuifanye iwe story kubwa. Sio hawa watano wachache ambao unaweza ukaweka nje wasicheze au 25 ukapata timu na ikacheza. Ambao hata wakati wa mazoezi kambini kuna watu wanaongezeka mazoezi, wanaongezeka uzito. Timu iko kambini kabisa, kuna watu wanaongezeka uzito katikati ya msimu.
Sasa
Hayo mambo yanatokea sana.
Zaka kashaingia katika mjumuiko wa wasemaji
No.
kwamba anatetea.
Kwa sababu anatetea sasa hivi
Mimi sizungumzii huko kama msemaji.
Sisi tutaiomba ripoti ya Mwanandi Mwanakemwa.
Mimi sizungumzii Filipo kama huko na jaribu kuangalia uhalisia wa mambo. Hakuna mchezaji aliyozoea kukaa nje miezi mitatu.
Zaka, mbona hujaongezeka?
Sasa hivi Zaka yuko jikoni sasa hivi.
Nimeongezeka mimi.
Mbona hujaongezeka?
Nimeongezeka mimi kilo 5. Na mimi maisha yangu hayakubadilika. Yaani sio kwamba nilikuwa zamani nafanya mazoezi kila siku, leo sijafanyi. Mimi maisha yangu hayajabadilika, lakini nimeongezeka kilo 5. Sasa wale ambao maisha yao yamebadilika ghafla, pup.
Okay. Tutarejea Zaka, tunapata mapumziko mafupi sana. Tutarejea tuangalie jinsi ambavyo uwanja wa Chamazi ulivyo tayari kuhost mechi za ligi kuu, manake wakati tunasimama uwanja nao Azam walikuwa wanatumia uwanja wa Uhuru
Ni tangu mwezi wa 11, tangu mwezi wa 11 au
kama uwanja wa nyumbani.
No, yani ni badilika kusimama
12 mwanzoni, baada ya ligi kusimama pale.
Tuseme sasa Yanga na Simba zinaweza zikacheza pale.
pale hapo tukarudi huko.
Yaani unapoangalia
Yanga na Simba hawezi kucheza pale. Yanga na Simba hawezi kucheza pale.
Kwa nini?
Mbona majibu kwa hasira?
Si Yanga na Simba, unazungumzia hii mechi ya Yanga na Yanga au Simba?
No. Yanga na Simba wanaweza kucheza na Yanga au Simba wanaweza kucheza pale na Azam.
Sema Yanga au Simba. Ya, uwanja uko tayari.
Lakini
Huko katika kiwango cha CAF.
Uko tayari.
mliomba, lakini na
FIFA kabisa. Yaani ule una certificate ya FIFA na CAF zote zipo pale.
Sasa hivi umeshatanuliwa hivyo eh?
Taarifa si Azam si waliomba kuchezea Taifa Gift.
Haujatanuliwa, uwanja uko vile vile. Hatujaongeza uwanja.
Zaka, kwa kumbukumbu zangu mliomba kuchezea Taifa mechi zenu hizo
Ni msimu ule na ilishapita ile. Ilikuwa kwa msimu huu, ilishapita ile.
mmoja
Sasa hivi pale. Mechi yetu na Simba tulichezea Taifa kwa sababu uwanja ulikuwa kwenye matengenezo.
kwenye matengenezo.
Kwa hiyo kama ungekamilika mapema tungecheza kule, na tulikuwa na mpango mechi ya Yanga ya marudiano pale tunakipiga kipute.
Okay.
Au tupate mapumziko, tutarejea baada ya muda mfupi sana, manake hapa Zaka kaja na kutuchemsha chemsha na vitu vingi sana. Tutarejea ili tuweze kuangalia uwanja wa Chamazi upo katika hali gani kwa sasa, manake ndio unaelekea katika Michezo ya VPL pamoja na Azam Sports Federation Cup. Nafikiri itakuwa hivyo na michezo mingineyo. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Karibu, bado tupo na Zaka ambaye amekuja katika kipindi cha Kurasa za Mwisho. Leo hii Zaka, umepitia magazeti eh?
Mmeniwahi sana.
Umewahi eh?
Mmeniwahi sana.
Hata kwenye simu
Umemwahi hajapita. Hebu ukiangalia tazama Philip gazeti lako ile kurasa za mbele, Ali magazeti yako kurasa za mbele na kurasa za nyuma kulingana na michezo, habari za michezo zinapewa kipaumbele wapi? Nime notice kitu kimoja, mtanisahihisha, nimeomba muangalie.
tuonyeshe kwenye screen eh?
Nimeomba muangalie ili mtanisahihisha. Sijaona habari ya Azam kwenye ukurasa wote wa mbele au wa nyuma wa gazeti.
Kuna picha hiyo hapo.
Achana na picha ya Chiro ambayo ni habari ya ligi kuu kwa ujumla wake.
Ya hii mechi tu.
Yani sijaona habari kwenye ukurasa wa mbele au wa nyuma. Usiingie ndani kwanza. Wa mbele au wa nyuma.
Zaka atasema ubaguzi. Zaka atasema ubaguzi.
Zaka nataka niambie wana
Kabla hujafika huko atatuambia hii hapa. Zaka, samani Gift. Zaka, tulikuwa tunazungumzia uwanja eh?
Naam. Naam.
Uwanja wa Chamazi. Tutakuja Gift tulishike. Uwanja wa Chamazi kama sehemu ya kuwa uwanja wa kimataifa.
Sio kuwa ni uwanja wa kimataifa.
Sasa ndio umekuwa sasa. Yaani ndio umeshakuwa uwanja wa kimataifa.
Tangu siku nyingi sana. Tangu 2013.
Sasa si walikuja tena CAF akasema tuongeze
Tuongeze nini?
Na umetumika mwaka jana kwenye AFCON.
vipimo.
Hakuna vipimo wewe alikwambia vipimo nani?
AFCON under 17.
Ngoja kwanza. Alikutajia vipimo wewe nani? Hakuna vipimo ambavyo masharti, yani tangu
Hajatanuka
Kilichobadilishwa ni
walipotoa
hata kidogo, hata kule kwenye maji machafu kule,
carpet tu.
kwenye maji machafu ni wapi?
maji yanapopita kule kwenye drainage kule.
Machafu ni wapi?
Kule hakujakaa sawa.
Maji machafu maana yake nini?
Wamerekebisha.
Kuna mtaro.
Anazungumzia zilipokuwa ile mfereji juu alizokuwa ameweka zile pavement.
Unazungumzia mtaro? Mtaro tangu zamani ulikuwa mzuri, lakini sasa hivi umeboreshwa tu kwamba sasa hivi ule mtaro hauonekani, umefunikwa wote.
Ndio maana yangu hiyo.
Lakini CAF hawezi kusema hivyo. Yaani ule ni viwanja vyote, kwani uwanja wa Taifa una hiyo kitu?
Walisema bwana moja kigezo.
Kwa hiyo ule sio wa kimataifa. Una mtaro wake hauonekani pale. Mtaro wa uwanja wa Taifa huoni kama umewekewa ile nani?
Unaonekana.
Sasa sisi tumetoa ile kwamba tumeweka nyasi kote. Yaani mtaro uko chini, tumeweka nyasi bandia mpaka na jukwaa. Sasa huo ni ubunifu wetu sisi, sio CAF. CAF alishapitisha siku nyingi sana. CAF masharti pekee walikuwa wameyatoa kwenye kuandaa under 17. Walisema kwa sababu kuna mechi zitachezwa mbili kwa siku, kuwa na dressing room mbili, yani mbili mbili, yani kwa maana ziwe nne.
Yeah. Mbili.
Dressing room mbili kwa ajili ya timu zinazocheza na zingine mbili kwa ajili zinazocheza baadaye.
Baadaye
Na wenyewe hiyo, hayo ni masharti waliyatoa, sio kwa ajili ya certificate, kwa ajili ya masharti ya mashindano yao haya.
ya mashindano. Na hilo lilifanyika mpaka uwanja wa Taifa. Maana kulikuwa kuna dressing room moja.
Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine tena. Lakini kwa kiwango cha CAF kwa mashindano yake kwa mechi moja moja tangu 2013 na haijaibadilika na FIFA.
Na ni uwanja ambao umesema kwamba una nyasi za maana za hali ya juu.
Nyasi za bandia za third generation. Yaani nyasi bandia zilivyotengenezwa kuna kizazi na kizazi. Yaani kuna zile za kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni first generation, second generation. Sasa hivi nyasi bandia ziko kwenye third generation. Fourth generation iko maabara, yani bado wanaidevelop. Haijatoka, hamna uwanja wote duniani ambao una fourth generation ya nyasi bandia. Ni third generation ndio sisi tunayo hii hapa.
Zile za mara ya kwanza umeziweka hizo za first, umezipeleka wapi?
Zile ziko second, so first. First sisi
Second.
zile
Umezipeleka. Kuna timu nisikia wanataka kuomba.
nani?
Ya?
Nani?
Timu inataka kuomba.
Sasa kama unataka kuomba watu mimi sijui.
Ndio nataka kufahamu walikuja kuomba.
Zile nyasi kuna sehemu zimetumika pale pale Chamazi kwa sababu zile mpya zilizokuja zimekava lile eneo la kuchezea ile pitch. Lakini sisi tumetanua eneo la kuweka nyasi bandia hadi maeneo ambayo kwenye eneo ambao wachezaji wanapasha, unajua. Kwa hiyo eneo lile kwa asilimia kubwa imekuwa covered na zile za zamani, ama eneo ambalo halina action nyingi.
Nisikia kuna timu inataka kuomba pale. Au wao kusikia?
Sasa unasikia, mimi siwezi kuthibitisha hilo. Kama unasikia kuna timu inataka kuomba,
Ili kwa mfano kuna zilizobaki.
sisi hatujapata maombi. Kuna zingine zilibaki, kuna watu walichukua, wachukua watu wengine wengine tofauti tofauti.
Watu wengine tofauti tofauti. Basi kama zimebaki
Kwa sababu hata wewe ungeweza kuja, ungeweza kupewa kipande fulani unakiweka nyumbani kwako, hata sebuleni tu inapendeza sana wakati mwingine. Unachukua tu, wamechukua tu watu wengine wengi.
Sebuleni. Mwanangu wasau wa kuomba.
Tutaenda kwa Zaka tukajiridhisha.
Zimeisha hizo.
Zaka.
Tutakuja kuji
Sasa umechelewa wewe.
Sio sasa mimi naona.
Zaka tutakutembelea kwako.
Hapana, mimi sijaweka.
Kapeleka kwake.
Mimi sijaweka.
Hamna bwana Zaka sio mpenzi wa hivyo vitu bwana.
Tunataka tujiridhishe. Inawezekana ndo watafanyia mazoezi nje pale.
Haya bwana, tutaona uwanja wa Azam Complex ulivyo, kwa maana kwamba Zaka anavyozungumza.
Kuna kitu Filipo, watu walikuwa wanazungumza sana kuhusu size, vipimo vya uwanja.
Ndio hicho mimi kuna ndio hicho
Kipimo cha uwanja wa Azam Complex, lile eneo la kuchezea ni sawa sawa na uwanja wa Taifa.
pitch
Uwanja mkuu wa Taifa, sawa sawa.
sasa hivi. Mbona tunasemaga mdogo
Yaani Zaka, unajua hiyo ni nini unachotuambia? Yaani kutuambia kwamba kilo 50 za mawe na kilo 50 za pamba ni sawa. Yaani zinalingana. Yaani kwenye uhalisia ukiweka kwenye mizani zitaonekana ni sawa, lakini utakaposema watu wabebe, watu watabeba za pamba.
hivi?
Wanachagua pamba, wanadhani nyepesi.
Unajua kwa nini? Wakizani kwamba ni nyepesi.
Watadhani nyepesi. Sasa hiyo ni saikolojia.
Kwa hiyo kutuambia kwenye vipimo inawezekana ni sawa, lakini kwenye uhalisia kuamini inachukua uzito.
Mimi nazungumzia ni saikolojia. Sisi tulikuwa tuna wachezaji nao walikuwa hawaamini. Walikuwa hawaamini tangu wakati huo. Lakini tangu wamerudi safari hii wanasema uwanja mbona sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Kwa sababu tu akili yao imechanganywa na nini? Tumeongeza eneo la kuweka nyasi bandia tu. Yaani imeshawavuruga hiyo kitu. Ni saikolojia tu iliyokuwepo. Lakini vipimo vibaki kwa vile vile kwa sababu haijaguswa eneo la ukubwa wa uwanja. Eneo ni lile lile tu. Viwanja kipimo ni kile kile kabisa.
Kwa hiyo mtaomba sasa Simba Azam wacheze pale, Yanga Azam wacheze pale.
Sisi hatuombi. Yaani kwa nini tuombe?
Kuna kipindi fulani kwamba lazima wacheze Taifa.
Tuliomba kutoka. Yaani sisi tuliomba mechi kuzihamisha. Hatuwezi kuomba kurudi. Kurudi ni haki yetu. Yaani sisi tunasema tu mechi tunachezea hapa. Hiyo haihitaji maombi. Kuomba ni pale ni taarifa tu.
Ni taarifa, inahitaji taarifa tu.
Ila pale kuomba kuhamisha mechi tunaomba tuihamishie uwanja huu, hiyo ndio nani? Kwa sababu kuhamisha uwanja lazima upewe ruhusa. Kwa sababu kabla msimu hujaanza lazima uthibitishe uwanja utakaochezea.
Idadi ya mashabiki wanaingia ngapi pale sasa?
Roughly ni chini ya 10,000, kuanzia 7,000 na kuendelea. Unaweza kufika mpaka 10,000. Yeah.
Bwana, leo mnacheza na Transit Camp eh?
Camp.
Aha.
Transit.
Transit camp.
Transit Camp, yes. Juzi bwana Gift.
Hivi ni transit ama transit?
Transit camp.
Transit camp.
Juzi bwana Prison wakaomba mechi ya kirafiki na Mbeya Kwanza.
Yeah.
Daraja la kwanza.
Daraja la kwanza.
Wakaomba nao mechi ya kirafiki. Mpaka dakika 76 Prison iko nyuma goli moja. Mpaka leo jana naongea na Mbeya Kwanza anasema ile goli iliyosawazisha Prison ilikuwa ni penalty na yenyewe ilipewa tu kuweka heshima yao. Sasa Zaka, hizi timu daraja la kwanza ambazo kwa mind ya watu wa kawaida wanaona labda mnazichukua kwa ajili ya nyie tu kwenda kujaribisha miili yenu. Mmewafuatilia vizuri hawa bwana kuona level yao shindani iko vipi?
Mimi kwanza ni deal na hiyo
Si wamefungwa na Yanga?
Yes.
mind, ni deal na hiyo mindset. Sisi tuko kwenye robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. 16 bora tuliwatoa Ihefu, walitusumbua. Sisi tunaheshimu sana hizi timu za daraja la kwanza. Kwa sababu tabu tulioipata kwa Ihefu hatuwezi kuwadharau hivyo unavyosema nani unaotaka kusema hiyo mindset. Na ndio maana kuelekea
Huyu transit sio daraja ya pili?
Daraja ya kwanza yuko nafasi ya 5 group B.
La kwanza
hii draw ya robo finali nilikuwa nikiongea na vyombo vya habari nawaambia mimi katika timu ninazoziogopa pale, sisi kama Azam FC tunaogopa Sahare. Tulikuwa tunaogopa Sahare. Kwa sababu hapana, hizo timu hatuziogopi.
Simba Yanga walikuwa
Kwa sababu Sahare si hatuwajui wanachezaje. Yaani si hatujaona Sahare wanacheza, mwalimu wetu hajawahi kuwaona, wachezaji wao hatuwajui, ila wao wanatujua sisi. Kwa sababu wanatuona tunacheza ligi kila siku, wanatufahamu. Na si ajabu hata wana ndoto za kuja kucheza kwetu. Umeona ilivyokuwa eh? Unajua Gadiel alikuwa Sahare, akatoka ndo akaenda Azam FC kwenye academy. Sasa unafikiri ameinspire watu wangapi wanaona kama kuna chance ya kwenda Azam? Unafikiri hiyo mechi itakuwaje? Kwa hiyo wale ni watu wa kuogopa sana.
Bana,
Lakini hizi timu zingine tunakutana nazo kila siku, si hizi tunacheza nao kila siku tunajuana, sio swala la kuogopa. Kwa hiyo hata hawa Transcamp usiwachukulie poa.
inaweza kuwa
Hivi tunazungumzia Azam Sports, ni mara ngapi wakubwa wameangukia pua kwa timu za kaliba hiyo?
nyingi.
Umeona eh?
Nyingi. Na Transit utakuwa mchezo wao wa tatu wa kirafiki.
Kwa hiyo sio swala la kuchukulia poa tu. Sisi ni lakini kitu kingine ni kwamba tulijaribu kuwasiliana na timu za Premier.
Wamecheza na KMC.
Kwa siku ya leo ilikuwa imekaa vibaya, walikuwa na program zao kwamba wangeacha program zao kwa ajili ya mechi wangeharibu mpangilio wao. Kwa zile timu ambazo tulizi approach zilisema zina program ikashindikana. Kwa hiyo waliopatikana ndo hawa.
Transit mchezo wao wa tatu wa kirafiki. Wamecheza na KMC, wamefunga goli
Yeah.
wakafungwa
4, wamecheza na Yanga kufunga goli 3. Sasa leo wanakwenda kujiuliza kwa Azam FC.
kwa Azam.
Na wao unajua
Umeona inapungua eh? Hata magoli yanafungwa yanapungua.
inapungua.
Maana na wenyewe they are getting better.
Kama rekodi yako ya ukocha.
Hata rekodi ya Taifa Stars pia. So unakumbuka ilivyoenda AFCON kule, hii, alafu ya kwanza 3-1, 2-1, 1-1. Kwa hiyo mechi ya 4 ndo angeshinda, lakini wakawa wameshatoka.
Akamaliza. Ameshatoka. Transit bana yuko nafasi ya 5 kundi B. Na pointi 25. Anaongoza ile kundi Gwambina na pointi 40. Kwa hiyo Gwambina amebakisha pointi 3 tu yeye aweze kupanda ligi daraja,
Yeah. Shinda mechi moja tu.
Ndio timu ambazo anaziogopa Zaka hizo.
kupanda Premier League.
Hizi timu hatari sana.
Sasa Geita ana pointi 30 ambayo yuko nafasi ya pili.
Sikwambie mtu, hizi hatari sana.
Kwa pointi 30 na Transit ni pointi 5. Mtu wa pili ambaye anakwenda kwenye playoff ya kuwania kupanda ligi kuu na Transit.
Umeona alivyo vizuri.
Kwa hiyo huenda hizi mechi tatu na Transit kazichukua za kirafiki. Kapoteza na KMC, kapoteza na Yanga, leo anacheza na Azam FC. Pengine huenda zikawatengenezea kitu kizuri wanaporudi kwenye mbio yao.
Hivi Yanga walichezea uwanja gani?
Chuo cha sheria hapo.
Chuo cha Sheria ilipochezwa mechi ya Liona, sio
Yes, mazoezi tu yale.
Ilikuwa ni indoor match, ilikuwa ni mechi.
training match.
Training match mnacheza, training match hazina shida. Training match zinafanyika katika viwanja hivi vya mazoezi tu vile
Ni training match.
Ulikuwa unasemaje yani?
Mimi naona mazoezi tu.
vile. Ni mazoezi.
Mazoezi.
Mechi ya mazoezi.
Mechi ya mazoezi.
Mechi ya mazoezi hazina shida.
Tulicheza tulivyokwenda kwenye AFCON, tulicheza mechi ya mazoezi ilikuwa na Zimbabwe.
Na Zimbabwe. Training match hazina shida.
Training match.
Okay. Kwa Transit Camp sio ya kubeza.
Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inaweza kukupa kitu kizuri sana na hasa kwa timu kama sisi ambao kwa mfano wao wameshacheza mechi ngapi? Mechi mbili wamecheza, sio?
Mechi mbili, yeah.
Sisi hatujacheza mechi yote so far. Tumeanza mazoezi Mei 27. Bila shaka na wao kama walianza siku hiyo au walianza kabla ya hapo ni jambo lingine tofauti. Lakini wameshapata kitu fulani kwenye mechi ambazo wamecheza.
Yeah.
Sisi bado hatujapata hicho kitu. Nadhani ndio tunaweza kipata leo, na kwao ni kipimo kizuri.
Na ile trend yako ya kupungua, walifungwa 4-0, wakafungwa 3-1, wakapunguza goli na wakapata.
Leo mbili.
Wakapata goli, umeona?
Leo mbili leo.
Kwa hiyo
Leo mbili bila.
Inaweza kama mbili.
wanaweza wakapunguza goli 2 wakaongeza goli 2, mechi ikawa sare.
Hivi kwa nini wanasema okay, mbali na hilo tatizo la kupata timu za kucheza Zaka ambalo mmekutana nalo, wanasema kwamba kama si Transit Camp mshacheza nayo mara kadhaa
Uko kabla.
Wanacheza nayo mara nyingi.
kabla.
Tumecheza nayo mara kadhaa.
Kama sio hii basi kuna ile timu nyingine ya Mzozo, French Rangers
Friends Rangers
Azam mechi yao bwana ambayo ya chini waga nzuri na Africa Lyon.
na Africa Lyon,
Kuipata hiyo?
Ile ni dabi ile.
Hamkuipata hiyo?
Hatukuipata. Ile mechi ngumu sana kwetu. Yaani mechi na African Lyon sisi ikitokea inahama, hainaga mechi ya kirafiki sisi na African
ngumu kupatikana
Hii sio mechi ya kirafiki na Africa Lyon.
Lyon. Inakuwa mechi ngumu sana. Na sio mechi ya kuomba hiyo. Hiyo mnakutana nao tu, lakini sio mechi ya kuomba tu urafiki tu na hapana.
Huwezi kuwapelekea barua. Kama tunaomba tucheze kila.
Hapana. Ile mnakutana kwenye mashindano basi nakuwa, lakini sio eti wapeke barua tukacheza mechi ya kirafiki, hapana.
Hivi ushashuhudiaga mechi ya Azam na Lyon?
na Lyon inakuwa kali. Alafu mkiomba kirafiki za Munda akawi kuomba hela pale. Mtanipa shilingi ngapi?
Siwezi kusema hilo.
Maana Lyon wako group A wao. Wa pointi 27.
Lyon
daraja ya kwanza.
Ya kwanza hii.
wanafukuzia playoff au?
Yes, kwa sababu Ihefu anapo sasa huku unajua pagumu kwa sababu Ihefu na Dodoma pale juu wanakimbizana.
Kwa hiyo mmoja wapo ndo ataingia playoff katika wale wawili.
Wawili. Kwa hiyo wanakimbizana. Kwa hiyo nyi wa chini mnakimbiza nafasi ambayo watu wawili wanakimbizana nazo, yani wote mbili kwa moja. At least huku wapigia
Yaani sasa nyinyi kazi yenu kuwapigia makofi tu wale. Kama alivyofanyiwa nani yule Mkenya, kwa nani jina lake? Kipchoge, nani yule
Kipchoge wa kukimbia
Kipchoge
aliweka rekodi yule. Si unajua kuna watu walikuwa wanakimbia nao lakini wanamsindikiza yeye tu.
Yeah.
So
kwa anampigia makofi
anapiga makofi tu.
Zaka, nilikuwa nimekuuliza swali ile la kuhusu coverage ya kwenye magazeti.
ya media.
Mwamko umekuwa mdogo sana kwa Azam FC kwa kipindi hiki.
Na nimesikia sijui Azam mna magazine pia hapo eh?
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Magazeti hatujatoa sisi.
Ah, sawa
Walikuwa na zile mechi day.
Nani umesikia nani Gift? Kuna vitu vigumu sana kwenye nchi hii vya kihistoria. Ili klabu kama Azam FC ipate vitu, ipate ukurasa iandikwe, lazima iwe na kitu cha tofauti sana. Yaani kitu cha tofauti, sio kitu cha kawaida ambacho wengine wakiwa nacho wataandikwa. Unajua eh?
Ambacho lazima kipambane nao au
Yani kitu kiwe cha tofauti sana, yani kiwe na engo fulani hivi. Sasa hiyo engo huwezi kumchagulia mwandishi kuandika, sio? Kwa mfano anyway, labda kwenye magazeti ya leo unaweza kusema itakuwa sio. Jana nimeongea na kocha na nikawa brief wanahabari wengi wengi tu na nikatuma hata ile sauti mwalimu anakata anaongea kwamba anakumbushia TFF ile hajasema chochote wakati anatoa kauli yake yeye.
wachezaji watano sita sio
Baada kama ya wiki moja FIFA na wenyewe wakakaa wakakubaliana hilo swala, wakali approve kupitia ile bodi ya sheria ya football. Halafu juzi tu hapa FA na wenyewe wamesema kutakuwa na mabadiliko matano.
Sub 5.
Lakini Tanzania bado, ambako kuna mtu alisema Mapema kabla hao wengine wote hawajafanya. Kwa hiyo walikuwa wanakumbushia. Anyway, magazeti ya leo huwezi kulaumu sana, inawezekana wakasema labda ya kesho itakuwepo. Lakini kwa mfano hii mechi ya Transcamp ambayo ingeweza kuzungumzwa tu humo ndani kwa sababu leo hamna mechi nyingine. Tangu juzi inasemwa
Leo hapo Ndanda anacheza na Namungo, japo nao mechi haijaripotiwa.
na Mungu, okay. Ingeweza kuandikwa, lakini kwa sababu kuna utaweka hii itauza kweli, hebu angalia huko mbele. Kuna vitu kama hivyo. Ni muda. Ni swala la kukua.
Unajua
Unaona ipo haja ya kuseti ajenda angalau kila wiki kuwa na kitu kimoja cha tofauti kutoka Azam FC ambacho kitakuwa kina
Itafikia wakati. Mojawapo ni mechi, yani mojawapo ya kitu cha tofauti kwenye timu ya mpira ni mechi. Sasa kama mechi yenyewe haiandikwi,
mechi, si kitu cha kawaida. Labda kama ingekuwa mechi kubwa mngechukua timu ya Kenya,
katika timu ambayo haijacheza miezi mitatu, haijacheza mpira miezi mitatu, haiwezi kuwa kawaida. Azam FC kwenye ligi ni ya pili.
labda Transit Camp ndo haiuzi, imewadogosha, imewafanya muonekane wadogo Transit Camp.
Azam FC, yani Azam FC ni vitu tu, yani ni mazingira yanakuwa. Wakati mwingine huwezi kumlaumu mtu, ni mazingira, yani unakwenda na
Nimelikagua ligazeti hapa. Nimekagua gazeti la Champion hapa.
hamna
nyakati zinavyoenda, itafikia wakati.
Hamna hata ndani.
Itafika wakati.
Au sasa hivi Azam FC inakosa wachezaji wa kuuza kwenye magazeti. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma Kipre Cheche, John Bocco, Wawa,
Brother,
ilikuwa yani kwenye magazeti hata ofisini bosi anakusumbua, Kipre Cheche hajasema chochote.
hao watu wapo, alafu naambiwa tu kama mlivyosikia. Hao wapo, magazeti yako yanaandika kama mlivyosikia. Haisemi Azam nini, wanasema tu kama mlivyosikia.
Ilikuwa ngumu,
hiyo ya
Sasa si ndio mambo yapo.
ilikuwa ngumu. Sijui kamwe atanipa experience yake.
Zanzibar.
Ilikuwa ngumu newsroom kwetu kwa wiki au watu watatu hawajazungumza chochote kwenye gazeti. Ilikuwa ni ngumu, yani lazima utakuwa yani mhariri atakwambia lazima tupate story ya Kipre Cheche, lazima tupate story ya Wawa, lazima tupate story ya Bocco.
Sasa ngoja kwanza.
Yani walikuwa ni watu ambao ukiwaweka hata front page wanauza,
Sasa huyo ni mhariri, huyo ni mhariri wako. Alikuwa labda alikuwa brilliant sana katika engo hiyo, mhariri ambadilika, inawezekana. Lakini sisi tuna wachezaji wa timu ya taifa. Tuna wachezaji wa timu ya taifa. Tuna timu yetu ya taifa imefuzu CHAN kwa bao ambalo limefungwa kutokana na jitihada binafsi za mchezaji wa Azam FC, na yupo si Chilunda.
ambaye mlimtoa kwa mkopo.
Si Chilunda yupo pale. Chilunda ndo alifanya yale makeke pale kapatikana ile goli. Ina maana Chilunda leo hawezi kuuza, akiandikwa hapo juu hawezi kuuza.
Philip Zaka na gazeti lingine la pili hili.
Ni utamaduni tu, yani mambo huwa yanabadilika hivyo.
Niangalia hapa Gift Champion, peji zote. Hamna story hata moja ya Azam FC.
Yeah.
Bingwa hapa nako peji zote.
Hamna.
Hakuna story hata moja ya Azam FC. Sijui Mwanaspoti huko magazeti.
Kuna picha moja, picha ya nani iko?
Ngoja niangalie. Hiyo ni kwenye Mwananchi.
Ndio ile picha hii Nipashe.
Haya magazeti ya michezo haya mawili.
Ni shida ya waandishi zaidi. Ni shida zaidi ya waandishi kuliko sisi.
Azam ya mnyima usingizi Wawa.
Kwa sababu
Hiyo ni Pashe.
Azam ya mnyima usingizi Wawa.
simuona hiyo story kama hiyo. Sasa hiyo story unasema kwamba imetoka kwenye chumba, imetoka ndio.
Hii story ni ya Wawa. Hii story ni ya Wawa.
At least Azam imetajwa. Unajua cha msingi inatajwa.
Ameitaja yale.
Azam Italia.
Huko Mwanaspoti Gift ipo?
Imetajwa. Lakini sasa
Kwenye Mwanaspoti hakuna pia.
Hakuna pia.
tunasema hivi, Ali, wewe umeandika kwenye magazeti, Gift kaandika kwenye gazeti, huyo mwenye Filipo atoka kwenye magazeti pia alikuanzia huko yake zamani zamani.
Andika hadithi.
Ni hivi, mimi nitakupa story ya Chilunda anafanya hivi. Mimi nitatoa story ya klabu, sio? Ya klabu itakuwepo. But kama unataka clarification fulani unaweza kunifuata, bwana hii iko vipi? Nikatoa. Lakini swala la kuandika kwamba sijui Azam wanamtaka fulani au sijui nani kafanya hivi, hiyo ni waandishi wenyewe huwa wanafanya hiyo kitu. Hata hizo habari zingine unaziona hapo sio kwamba chumba cha habari cha hiyo klabu imeandikwa hapo ndio wameshughulika na hiyo. Ni kwa sababu hao waandishi wameangalia huko. Kwa hiyo shida iko kwao zaidi kuliko kwetu sisi. Ila sisi tunatoa sana ushirikiano ambao tunaweza kuutoa kwa waandishi. Tunajitahidi sana kutengeneza mazingira ya kushirikiana nao kwa karibu sana. Nasema hivi, klabu yetu ilipo iko mbali sana na vyombo vya habari vilipo. Kule Chamazi vyombo vingi vya habari viko mjini mjini huku. Chamazi ni mbali kidogo kwa sasa kwa sababu ya mazoea na nini. Kwa hiyo wakati mwingine mazoezi, kwa mfano mazoezi tunafanya saa 12 jioni, labda mazoezi tunafanya saa 12 jioni, hata vyombo vya habari vya ambavyo labda waje wafanye coverage kwa ajili ya kama ni TV labda radio usiku huo huo au magazeti kwa kesho asubuhi, inakuwa kidogo imechelewa sana. Tunategemea kuona siku inayofuata tena nyingine. Lakini katika kusaidia hiyo, mimi nilikuwa nikifanya nao kazi karibu sana waandishi, kuwasaidia badala wao kuja kule hata waseme wanataka nini, niwatengenezee hiyo kitu au niwaulizie ni wapi hilo jibu lao wanalotaka na vitu vingine viende. Lakini bado kuna hizo shida. Kwa hiyo ni swala la nyakati.
Tunajitahidi kufanya nao kazi kwa karibu sana, ni mazingira yao ya biashara yalivyo, tunakiri sisi sio wakubwa sana. Miaka 11 ya kwenye ligi kuu sio mingi sana kuweza kubadilisha generation, kwa sababu hao wenzetu wanao dominate magazeti miaka 80, maana yake kuna watu wamezaliwa wamekuta ile. Unaona eh? Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na watu ambao wamezaliwa wanafikia umri kama wako wewe kamwe, wamekuta hiyo kitu, wanaweza kaanza kutengeneza mazingira mengine ya kufikiria. Lakini kwa hao wote unaoona waandishi wanaoandika saizi wote wamezaliwa Azam FC bado haijaanza, sio? Hata wameanza wengi wao wameshaanza kujua hata mpira wenyewe Azam FC bado haijaanza. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa kichwani kwao kabla ambavyo hatuwezi kuvisugua siku moja na kutoka.
Kichwani kuna kitu gani za kabla? Wewe.
Kichwani kwangu leo tuna mechi na Transcam.
Wewe una kitu gani? Wewe kuna kitu gani kabla Azam FC haija?
Vitu vingi sana vilikuwepo. Vitu vingi sana vilikuwepo. Vingi sana vimepita.
Kabla Azam FC haijaanza.
Ni kweli, ni kweli, ni vitu vingi sana. Mimi nikwambie, mimi nimekulia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Maball boy wa kwanza kabisa wa Ali Hassan Mwinyi mimi nilikuwepo. Mimi nimecheza halaiki ya kuzima mwenge mwaka 90 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi Tabora.
Ndio uwanja unazinduliwa. Kwa sababu tukio la kwanza lilikuwa ujio wa Papa, alikuja Papa John Paul. Alafu tukio la pili ni kuzima mwenge, mgeni rasmi Ali Hassan Mwinyi, niko pale. Kwa hiyo pale ndo nilipojenga ufahamu wangu wa mpira, nilikuwa kuanzia pale na nimekuwa hivyo. Kwa kitu cha kwanza kuingia kwangu mimi kilikuwa Milambo. Ndio timu nilikuwa naishangilia tangu wakati huo, tangu nilikuwa mdogo.
Nilikuwa Milambo. Okay.
Unamwelezeaje
Mirambo ujue kafundisha Mshindo Msolla.
Ndio kocha wetu, yani ndio huyo.
Mshindo Msola.
Yani wakati huo Mshindo Msola ndio kocha pale.
Mwenyekiti wa Yanga. Mwaka 91, 92. Yeah.
Ya, kwa sababu unajua ile timu wakati inapanda ligi kuu, mkuu wa mkoa wetu alikuwa Gama. Alitaka kumleta Kibadeni. Kibadeni huyu. Wakati huo Kibadeni Simba wanamzingua zingua, ndio anatakiwa aende kuwa kocha pale. Na alikuwa anataka, alishataka kuchukua wachezaji kama wanne atakuja nao wa kutoka Burundi, ndio akina Feisal wale. Anataka kwenda nao Simba kwa sababu alikuwa aende Simba, Simba wakamzingua. Kwa hiyo akaongea na mkuu wa mkoa aende akafundisha Mirambo. Ndio akawapeleka wale wachezaji wale. Wakina Feisal wakaenda akawapeleka, aliwatanguliza yeye anakuja. Lakini baadaye Simba wakampadili, kwa hiyo Azam nani Mirambo akabadilisha mpango, Gama ndo akamchukua Mshindo Msolla sasa kuendesha timu ile. Kwa hiyo mambo yakawa vile tena.
Zaka, ukipewa dakika moja unamwelezeaje Bernard Morrison? Dakika moja tu.
Simjui sana.
Bernard.
Ya, simjui sana. Yaani kumuelezea sana siwezi kujua. Mimi kikweli niwe mkweli. Mimi Bernard Morrison ninachoona kwake anapanda mpira tu. Lakini maajabu mengi sioni maajabu. Entertainment kwa maana kwamba kwa ajili ya unajua kama kwa mfano kama unasema hip hop, mimi nimetoka kwenye hip hop. Kuna zile swaga, yani mtu anaweza kawa na swaga lakini anachokiimba hakina maana. Ana swaga tu. Kwa hiyo zile swaga zina maana sana kwenye kuvutia jukwaa na nini. Lakini ule ujumbe ule kwamba kama ni kusema ndo kama mashairi, ule ujumbe ule kwangu mimi sio hamna maajabu kwa sababu sioni impact yake off ball. Ya sioni tunasema zile movement zake kukava maeneo. Kuna sababu kuna wakati mtu anakava eneo mpira hana, lakini anafanya nini kuwapunguza, kuwahamisha wapinzani kwenda kwenye eneo lingine, labda kutengeneza mazingira ya kupasiwa wakati mpira nao mwingine. Hizo movement mimi sizioni. Ila akiwa na mpira
Ana upana.
ana kitu fulani kile ambacho cha kumfanya awe kwenye Premier. Kwa sababu mchezaji ambaye kacheza Vita, kacheza Pirates,
Orlando.
Orlando.
Orlando Pirates, sio mchezaji mdogo. Hawezi kuwa mchezaji mdogo hata siku moja. Lakini kwa nini hakudumu huko ni swala lingine. Hilo ni swala lingine ambalo ndio nalizungumzia hapa. Inawezekana hata wao walivutiwa na movement zake akiwa na mpira, lakini off ball movements kawaida sana.
Oh, but
Producer yetu Ngoda anauliza eti hapo umezungumza kama mkuu wa idara ya habari ya Azam FC au kocha walioa FC?
kocha.
Kwanza hilo jibu aliyeuliza swali alikuwa anamuuliza nani?
In general.
Kaniambia nifikishe kwa Zaka.
Aliyeuliza ndio fikisha sasa kwa aliyeuliza swali. Wakati anauliza alikuwa anamuuliza nani katika hao wawili?
Mi swali langu jingine Zaka, ukitoa wachezaji wa Azam, vilabu vingine vya VPL, mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Kikoti. Lucas Kikoti mtakatifu.
Okay.
Yeah.
Mtakatifu wa Kusini.
Ananivutia sana. Mimi ananivutia sana.
Unahisi siku moja atakuja Azam eh?
Hapana, siwezi kusema hilo kwa sababu kwanza nisije nikakosea Nikakosea adabu wanaomiliki. Unajua mchezaji wa timu nyingine ukianza kumzungumzia kwenu si sawa, yeah, si sawa, ni kukosea na heshima.
Wanaanza kusema umemsajili, umeongea naye sijui nini.
Ni kukosea na heshima tu, ila nakubali uwezo wake. Anacheza mpira mzuri sana. Anacheza mpira mzuri, na kama mimi nakuwa kocha yule namrudisha tena nyuma, yani namfanya kuwa deep lying midfielder. Yani aniendeshe timu akitokea chini kabisa, kwa sababu ana jicho zuri sana la kutupia mipira katika maeneo. Aniendeshe timu kutokea chini kabisa, sio kutoka hapo juu anapocheza. Arudi nyuma kabisa, akacheze kule chini, alafu aniendeshe timu kutokea kule. Kama Pilo.
Gift.
Mimi namuona kama Pilo.
Kwa maelezo ya Zaka anapata kuelewa kitu kimoja. Waliooa hawana wachezaji. Kocha yupo. Ile timu ya waliooa hawana wachezaji, ila kocha yupo.
Wachezaji ndio wamemwangusha kocha.
Kocha yupo.
Hiyo deep ya chini amekugusa.
Sasa vitu kama hivyo unajua huwezi kuviona kwa Ngoda. Yaani Ngoda ndio acheze deep, anamuumiza kocha.
Au kwa Ibwe, huwezi kuvipata, huwezi kuvipata.
Au yule.
Aelewi kwanza deep ni nini, kucheza deep ya wapi hiyo?
Deep line sijui nini, haelewi, haelewi, haelewi.
Mbona? Si kusema kwa tumezidi kushukuru au unasemaje Ali?
Kabisa. Na jambo kubwa ambalo ukipita sasa hivi kwa mashabiki wa Azam FC baada ya draw ya kombe la Azam Sports Federation kutoka kupangwa na Simba. Unajua hapa katikati kumekuwa kuna trend ya mechi ya Simba na Azam kuonekana kwamba inalalia upande mmoja. Sasa mashabiki baada ya draw kutoka, mashabiki wa Azam kila mechi inapokuja ya Simba na Azam, either watamsikia mkuu wa idara ya habari au CEO Popat au kocha akisema hii mechi inakuwa ngumu. Lakini ikienda kwenye pitch Azam anapoteza matokeo. Kwa hiyo safari hii kuelekea huu mchezo wa Azam Sports Federation, hatua ya robo finali, kwa ukiangalia ligi ilivyo, pengine Azam FC na nyie njia yenu ya kucheza michuano ya kimataifa ni kutetea tena kombe lenu la FA. Mmejipangaje kwenye huu mchezo wa dhidi ya Simba?
Kwanza mchezo uko mbali sana. Unajua mchezo tena umepelekwa Julai mosi. Julai mosi bado mbali sana. Hatutaki kuweka kichwani sana huo mchezo. Bado maandalizi ya mchezo huu yatafanyika baadaye. Kwanza mechi ambao kwa sababu iko ndio mechi ya karibu kabisa. Tunaangalia ni namna gani timu inaweza ikaingia kurudi kwenye msimu kutokea mechi hiyo. Baada ya hapo unaweza kupata picha kamili. Lakini labda tuzungumzie thamani ya mechi yenyewe. Unajua swala sio Simba, swala ni thamani ya mechi. Tukitolewa manake hatutoenda kimataifa, kitu ambacho sisi hatukitaki. Tunataka tushinde hii mechi twende kimataifa. Sasa tunacheza naye ni timu nzuri sana, timu inaongoza ligi. Tumekuwa tukipoteza sana mechi mbele yao. Lakini ukiujadili mchezo kwa matokeo tu peke yake, kuna kitu utapoteza. Yaani kuna kitu utakuwa una kimisi. Kama mtu ambaye anaangalia mchezo, kuna kitu atakuwa na kimisi. Mchezo wetu sisi na Simba, kuna wakati mechi inaisha tumepoteza, mtu anasema hii mechi au hakudeserve kupoteza hii mechi. Yaani hakustahili kuwa upande wa watu waliofungwa hii mechi. Kwa sababu inawezekana hii mechi ingetakiwa kuwa sare au hata wao wangeshinda. Yaani sisi namaanisha sisi. Kwa sababu tumekuwa tukicheza vizuri, tumekuwa tukitengeneza nafasi nyingi. Anyway, kuna mambo mengi yanatokea kwenye mchezo ya mechi zetu za kama na Simba zinavyokuwa. Lakini hatutegemei hayo mambo yawe kila siku. Hatutegemei kuwa na bahati mbaya kila siku. Maana tumekuwa tuna bahati mbaya. Tunakosa magoli mengi ya wazi, tunafungwa magoli mengi rahisi, lakini pia kuna nafasi zetu nyingine nyingi zinaharibiwa kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna kuwa na bahati mbaya nyingi zinaanzia kwetu sisi wenyewe.
Zinaharibiwa na mastreka wenu au na mabeki wa Simba?
Na mastreka wetu ni zile ambazo magoli tunaokosa. Mabeki wetu ni zile magoli rahisi tunaofungwa.
Zinaharibiwa na nani hizo nafasi?
Lakini na waamuzi. Na waamuzi pia huwa wanatuharibia sana nafasi zetu kwenye mechi kadhaa, lakini mechi nyingi za Simba. Kwa hiyo tunasema hata mwamuzi akikuharibia nafasi moja, unaweza unatakiwa useme kwamba tumenyimwa nafasi. Lakini katika mechi ambayo na sisi tumekosa nafasi tatu. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tumefanya makosa. Katika mechi ambayo tumeruhusu magoli mawili ya rahisi sana, kwa hata sisi pia tumefanya makosa. Kwa combination ya hivi vitu vyote ndio imekuwa ikitugharimu katika namna nyingi sana. Kitu ambacho tunaweza kufanya ni kupunguza makosa yetu ya ulinzi na kupunguza makosa yetu ya ushambuliaji, lakini hatuwezi kupunguza makosa ya mwamuzi kwa sababu hayupo kwenye mamlaka yetu. Tunachoomba tu kwamba tuwe nakumbuka kuna wakati kuna mechi moja ya Chelsea wanaenda kucheza na Barcelona. Wakati Mourinho kocha 2005, ile mechi ambayo Chelsea walishinda 4-2, Ronaldinho anapiga goli moja na katakata viuno hivi. Alisema kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa na shida sana, kocha alikuwa refa alikuwa Anders Frisk hadi akatangaza kustaafu kwa mgogoro ule wa waamuzi. Mourinho akasema mwamuzi na timu yake wanataka kuwa timu bora uwanjani. Sisi Chelsea tunataka kuwa timu bora uwanjani. Barcelona na wenyewe wanataka kuwa timu bora uwanjani. Tukashindane kwa ubora wetu.
Sio tukitoka pale mwamuzi wa man of the match in a wrong way. Yani mnamjadili mwamuzi badala ya kujadili mpira ulivyokuwa, mtakuwa hamuwatendei haki nani washabiki, sio? Kwa hiyo twende pale, sisi tunajiandaa, tunakuwa bora sana uwanjani, tunakwenda kupunguza makosa yetu. Acha tuhukumiwe kwa makosa yetu, sio? Tuamue mechi kwa bidii zetu na ubora wetu, na wapinzani na wenyewe waamue kwa ubora wao na jitihada zao, au wahukumiwe na makosa yao. Lakini sisi wawili tusihukumiwe na makosa ya watu wengine, itakuwa shida sana na mpira inakuwa matatizo pia.
Okay, sawa. Hayo mjadala mrefu sana na Zaka. Leo Zaka mpaka mwisho tuko naye.
Tuko naye mpaka mwisho.
Na wenzetu wa Kurasa wameendelea kutunga mkono, ku join us, kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo Zaka ataendelea kubaki nasi wakati ambapo tunajaribu kufuatilia fuatilia. Zaka pia ni mchambuzi eh?
Naam.
Singida United huwezi kuizungumzia samani, lakini
Sijui nataka tuzungumzie kwenye upande gani?
inashuka inapanda, inabaki inashuka.
Kwenye mpira chote kinaweza katokea, japo nafasi yao sio nzuri. Lakini kitu ambacho nakipenda kutoka kwao, wao wenyewe wanatambua nafasi yao sio nzuri. Unajua unapokuwa unaumwa halafu ukagundua unaumwa nini, ni nusu ya solution, yani nusu ya tiba tayari.
Kwani Singida inajijua inaumwa nini?
Zaka bwana, ngoja mimi nikushauri bwana.
Wameshajua wana matatizo gani. Nilimsikia akiongea Sanga.
Festo.
Sanga amezungumza vitu vingi sana vizuri kuhusiana na kile ambacho kinawasumbua na mipango yao. Kwa hiyo nadhani kwa sababu wametambua hilo, wanaweza wakapindua meza na kusalimika, kwa sababu mimi naamini quality wanayo, mwalimu anaye mzuri. Labda kulikuwa na shida zingine tu ambazo zilikuwa zinawakabili ambazo tayari wameshazigundua. Kama wamechelewa sana labda, lakini kama hawajachelewa sana wanaweza wakapata nani matokeo mazuri na kusalimika.
Nyinyi kwenye ratiba yenu hamna mchezo na Singida?
Tunao mchezo mmoja.
Tuna. Basi hili swali la Philip liache. Unajua mazingira ya mpira wetu bwana, unaweza ukaizungumzia hapo Singida kwamba unaiona inabaki, alafu ikaja mechi yenu hapa.
Hivyo hawajacheza Azam na Singida.
Ikaonekana mna wana mechi najua na Azam FC Singida.
Bado mechi moja.
Sasa yule swali umuuliza hapa, ongee kama mchambuzi, anaweza kaongea kitaalamu hapa. Alafu matokeo ya ile mechi yakija, watu wakaanza kusema bwana, tulikumbuka alisema watabaki.
Ndio maana mimi sitaki kupita humo. Mimi sitaki kupita humo.
Okay, Gift unaweza ukaendelea Gift kwenye Skype. Yupo Lasteck kwenye Skype, kwa hiyo tunaweza tuka Lasteck, tupo na Gift. Habari za leo?
Lasteck, habari ya asubuhi.
Salama kabisa, habari za studio?
Studio tunaendelea vizuri, tuna imani pia na wewe unaendelea vizuri ukiendelea kuchukua tahadhari kadha wa kadha dhidi ya ugonjwa huu wa corona au COVID-19 anasema.
Ndio, hakika tunaendelea kuchukua hatua na sasa hivi kidogo tunaona kama jinsi tunavyoelezwa na Wizara ya Afya kwamba hali inazidi kutengamaa, kwa hiyo tunaanza kurejea kwenye majukumu kama kawaida.
Karibu kwenye kurasa za mwisho. Leo tuko na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Thabith Zakaria. Wewe umekuwa ni mwandishi wa habari za michezo kwa muda mrefu, ukihudumu kwenye vyombo mbalimbali. Unafikiri nilimuuliza Zaka hili swali, lakini wewe pia unaweza ukanisaidia. Kwa nini Azam FC haipati coverage kubwa kwenye magazeti, hasa hatuwezi tukasema kwenye vyombo vya habari, hususan kwenye magazeti, kurasa za mbele, kurasa za mwisho?
Kwanza kuna kitu cha timu kubwa hizi wanaita timu kubwa Simba na Yanga, lakini pia kuna kitu kinaitwa distance ya timu na maeneo ambao waandishi wanaishi. Japo naona Zaka anajitahidi sana kukaa karibu na waandishi, anaanzisha platform mbalimbali za kuwa karibu na waandishi, tofauti na kipindi cha nyuma, lakini still timu iko mbali sana na waandishi. Unajua waandishi wanapenda kwenda viwanjani washiriki mazoezi, lakini sasa ukiangalia Azam pale inapofanyia mazoezi nje kidogo ya mji huwa ni changamoto kwa waandishi wengi sana kufika. Yeah, like, na kipindi cha nyuma nafikiri kuna problem kubwa kwenye issue ya promotion na communication strategy ndani ya klabu ya Azam ambazo naona Bwana Zakaria anakuja kuziba hiyo gap, kitu ambacho naamini siku zijazo Azam tutakuwa tunafikia sana kwenye media na tutaweza kuona kwenye kurasa za mbele za magazeti, kwenye media mbalimbali hizi electronic, Azam inapewa nafasi, lakini haiwezi kuwa hivyo tu. Azam inahitaji kuperform vizuri ili iwe mbele. Hawezi kuipa promo timu ambayo haifanyi vizuri. Inahitaji iwe na competition ya timu zingine hizo kubwa, na ionyeshe labda inajiweka kwenye nafasi fulani ili iweze kupata hizo mileage. Hiyo mileage haiji bure bure. Hauwezi kuwa na timu ambayo labda inakuwa namba 3, namba 4, alafu ni nje ya zile timu ambazo tumezizoea maarufu Simba na Yanga, alafu upate mileage. Unatakiwa upambane nao hapo jino kwa jino, namba 1, namba 2 hivyo.
Unafikiri ipo sasa haja ya Azam kitengo cha habari na mawasiliano kuwekeza nguvu kubwa zaidi kwenye platform zao kwa maana ya mitandao ya kijamii, YouTube channel yao, lakini pia na kuangalia fursa nyingine iliyopo kwenye TV nyingine za online kwa ajili ya kujitangaza zaidi kuliko kuegemea kusubiri kudra za waandishi wa magazeti?
Obvious, na ndo anachokifanya Zakaria, na nafikiri naweza kupongeza, ni tofauti kidogo na maafisa habari wa timu mbalimbali hapa Tanzania. Anajitahidi tunamuona kuna kitu fulani anafanya, na kwa siku za hivi karibuni unaweza kumuona anatoka Chamazi, anawafuata waandishi karibu, anaweza kufanya nao mikutano nini. Of course hata Jafari Idi alikuwa anafanya hivyo hivyo, anaweza kutoka kule Chamazi kwa sababu mbali, anaweza kuja kabla ya mechi akazungumza na waandishi, akapitia changamoto mbalimbali. Lakini tunachosema kwa Zakaria alikuwa kwenye game, yani kwamba naye alikuwa ni mwandishi, na yeye anafuatilia uchambuzi, kwa hiyo anajua ni nini ambacho kinahitajika kwenye media kutoka klabu ya Azam FC. Kwa hiyo yeye mwenyewe nafikiri ile gap ambazo alikuwa anaziona nafikiri anaenda kuzijaza. Na unaona kila timu sasa hivi inashuka, kuna timu nyingine inaanzisha application kwenye simu, kuna timu nyingine zina YouTube channel, nyingine zinatumia platform mbalimbali. Nadhani Azam nayo ni moja ya timu ambayo ilikuwa kwanza na website kabla hizo zingine ambazo tunazijua hapa Tanzania. Ndio timu ya kwanza ilikuwa ina website ambayo inaeleweka, ni website ambayo kila siku ukienda kupata taarifa, na ndio kitu ambacho mimi naweza kuwapongeza kwanza cha kwanza, sababu wengine wamekuja kwa mitandao ya kijamii na Azam toka mwaka 2003, 2013 walikuwa na platform kama hiyo ya website, wanapost zao kila siku kichi.
Ya Lasteck, mwanzo tulikuwa tuna mjadala mkubwa kuhusu baadhi ya wachezaji kuongezeka uzito kwenye timu za ligi kuu, lakini timu nyingine kama Lipuli, kocha wao alisema wachezaji wote wameongezeka uzito, lakini pia hawana pumzi, hivyo kuwalazimisha kufanya mazoezi makali. Tulitarajia, unafikiri magazeti na vyombo vya habari vilitoa elimu ya kutosha kwa wachezaji kujiweka kwa maana ya kujiweka fit, lakini kuwa na elimu ya kutosha ya namna ya kuishi wakati ule wa mapumziko yasiyokuwa na mwisho?
Hapana, vyombo vya habari havikutoa nafasi kwa kutoa elimu kwa wachezaji kuhusiana na afya zao. Najua afya ya mchezaji, chombo cha habari, mawasiliano haya katikati hapo takiwa watabibu wa masuala ya afya za wachezaji. Sasa ni kwa nadra mimi sijai kuona kwa kweli, kwa kufuatilia, na hata naweza kufikiri chombo changu au vyombo vingi ambavyo navisoma au nafuatilia, sijai kuita madaktari. Sasa labda nachoweza kuwapongeza hapa ni Azam na Kurasa, siku moja siku mbili tatu tuliwahi kumuita daktari wa timu ya Azam akawa anaelezea gani mchezaji anatakiwa kujiweka kwa kipindi hiki, lakini coverage ya jinsi gani mchezaji anatakiwa kuwepo, mara nyingi ingekuwa mbele, na hata walikuwa wakihoji wachezaji, na pia mnajiweka vipi, wachezaji tu watakujibu kwamba tumepewa program na timu kipindi hiki, lakini sidhani kama walikuwa wanafuata program kama unavyojua wachezaji wetu mpaka wawe na close monitoring, yani kwamba mwalimu awepo hapo anawaona na wanafuata taratibu. Na ukiangalia tena wako nyumbani, huwezi kujua nini wanafanya huko nyumbani, na wengine wanafanya mambo yao ambao wanajua wenyewe. Na kwa siku hawezi kuwa wachache sana utakuta walirudi wakiwa na ile fitness ambao waliondoka, na ndio maana kipindi cha miezi miwili tuliwahi kuzungumza kwenye Kurasa kwamba kuna timu ambazo ziliondoka, yani wakati inasimama ziliondoka zikiwa na fitness nzuri, zilikuwa zina mwelekeo mzuri, lakini enda zinaweza kurudi zikiwa kwenye hali mbaya zaidi.
na fitness za wachezaji. Kwa hiyo hali ndio hivyo, coverage ilikuwa nzuri kwenye masuala ya afya za wachezaji.
Labda Lasteck, wewe ni mwandishi, unaweza ukamuuliza Zaka, tunakupa fursa hiyo, unaweza ukapata engo ya kuandika kwenye gazeti kesho bila shaka kuhusiana na Azam.
Kama una chochote
Kikubwa mimi nilitaka nifahamu Azam kwanza, ubingwa, nataka ubingwa kwanza, kwa sababu Azam imekuwa ikisindikiza misimu na misimu kwenye kombe la shirikisho, japo kombe la shirikisho na ligi. Nilikuwa nataka nifahamu Azam gani technically, japo yeye sio kocha, lakini kocha atakuwa amemueleza kwamba sisi tunataka kwa staili hii na nini. Mimi nilikuwa nataka nifahamu Azam wana mpango gani kwa timu au kwa mabingwa Tanzania, yani kuonekana kama mabingwa.
kwa mara nyingine. Zaka, nadhani umemsikia.
Shemeji, nimekusikia. Kwanza dada, jambo. Ni kweli nimesema hili mara nyingi sana na naweza nikalirudia hapa kwamba Azam FC mipango yake ilikuwa miaka 10 ya kwanza iwe angalau imekuwa mabingwa kama angalau mara tatu hivi tangu imepanda ligi kuu ule msimu wa 2008 2009 hadi misimu yake 10 ya kwanza ifikie ichukue angalau ubingwa mara tatu, lakini at least hiyo imechukua ubingwa na tayari hayo ni mafanikio ambayo imefikiwa kwa kiasi fulani, japo ingewezekana kuwa zaidi ya hapo, lakini ipo kwenye mafanikio. Haiwezi kuipuuzia hiyo moja kwa moja. Sasa haya mambo mengine yote yanayokuja ambayo yanazungumzwa sana, watu wanasema sana huko kabla, lakini hiyo ni project inayofuata sasa baada ya miaka 10 ya kwanza. Katika miaka 10 ya kwanza imepita, miaka 10 mingine inayokuja, msimu wa kwanza ndo huu. Huu ndio msimu wa kwanza katika project ijayo ya miaka 10 ambayo timu angalau ichukue ubingwa isipungue mara tatu. Yaani hapo kabla ilikuwa maximum hiyo mara tatu, alafu angalau ichukue mara moja katika miaka 10 ya kwanza. Lakini miaka 10 ijayo,
Labda Zaka, kwa upande mwingine nimekuelewa na mipango mingi na pengine mtaweza kuifanyia kazi na kuweza kufanikiwa. Upande wa wachezaji, mlikuwa na usajili wenu wa sintofahamu, msajili misimu fulani, alafu baada ya misimu fulani mnabadilisha utaratibu, mnapiga wachezaji chini, hamuongezi mikataba, au labda yani kama kipindi kile kina Boko wanaondoka, nafikiri mliachia wachezaji wengi, mkasema timu inaanza kuangalia mambo ya finance, angalia kuwe na financial plan nzuri ambayo hamtatumia fedha nyingi, lakini nadhani mmerudi kule kule sasa hivi, mnasajili wachezaji wa bei mbaya na maisha yanaendelea vile vile, hamna mafanikio. Labda mipango yenu kwa masuala ya usajili mnaikaje? Kwa sababu kuna wengine wanasema wanaenda kusajili wachezaji kutoka kwenye timu za Afrika, wengine kasi wapi wapi. Nyie mipango yenu kusajili ndani ya nchi au mnaenda nje na kukompiti na kuleta majina makubwa Tanzania, majina makubwa ambayo yenye uwezo?
ni bahati mbaya tu ungeniacha ningeendelea, ndio nilikuwa nakuja huko kwenye mipango sasa, kwa sababu ile nilikuwa nakupa ni ile picha, halafu unatekelezaje hiyo? Usajili kwenye timu ya mpira haiwezi kucheza kama haisajili. Halafu watu wamekuwa wakizungumza sana baada ya kuondoka wachezaji wetu wa 4 wa 5 hivi baada ya msimu wa 2016-17. Lakini hayo ndio yamekuwa maisha ya Azam FC, nadhani hata vilabu vingine. Hakuna klabu ambayo wachezaji hawaondoki. Na msimu ambao Azam FC iliacha wachezaji wengi sana ulikuwa ni msimu wa 2009 na 10. Wachezaji 10 waliondoka, waliachwa wakaondoka. Sasa 10 nadhani walikuwa wengi sana kuliko hao waliondoka hapa katikati. Kwa nini story imekuwa hapa? Kwa sababu wachezaji hao waliondoka, watu wengi walikuwa wamewazoea. Ni bahati mbaya tu. Lakini tunasema kilichotokea Azam FC kinaweza kikatokea timu nyingine, na hili somo huwa haliishi, linaendelea kila siku. Wachezaji wale walikuwa wamemaliza mikataba na mazungumzo ya mikataba mipya yakashindikana, wanaondoka. Yani hayo maisha hayawezi kuwa upande mmoja tu. Wachezaji wengi katika vilabu vingine pia wanaondoka, mikataba inakuwa imeisha, lakini wanashindwa kusaini mkataba mpya. Sasa kinachotakiwa ni mnajifunza nini kwenye hilo? Ndio maana ukiangalia hapa katikati kwa tukisainisha wachezaji wetu, Katika wachezaji ambao walikuwa wamebakisha muda mfupi zaidi ni miezi 6, lakini kuna wengine na mwaka mmoja wanasaini, wengine na mwaka mmoja na nusu wanasaini, kwa kuepusha matatizo yaliyotokea ule msimu. Wachezaji wetu wengi sana waliondoka baada ya kusubiri hadi mwisho mikataba yao imeisha. Hilo ni funzo ambalo tumelipata. Tunabidi tuna wachezaji ambao tunawasainisha, wale ambao tunawahitaji tunaongea nao mapema, kama kubaliana tunakubaliana mapema ili wasitushtukize alafu tukajikuta kwenye wakati mgumu. Swala la kusajili wachezaji wa kutoka nje au wa kutoka ndani, hiyo sio sera. Sera ni kusajili wachezaji bora. Sisi tunahangaika na wachezaji bora ambaye tunamuona huyu bora kwa namna ambayo tumepata sifa zake, tumemfuatilia na kujiridhisha. Swala la kuja na kushindwa kutimiza kile ambacho sisi tunakihitaji ni bahati mbaya nyingine, kwa sababu wachezaji ni binadamu, sio gari. Unajua gari wewe una uhakika tu kwamba ukinunua gari ambayo ina kilomita chache maana hilo gari ni zima. Unaweza ukawa na hiyo concept kichwani kwako. Lakini wachezaji wako tofauti. Unaweza kumchukua mchezaji bora sana kutoka sehemu nyingine akaenda sehemu nyingine asifanye vizuri. Usiniambie kwamba Philippe Coutinho ni mchezaji wa hovyo sana, kashindwa kucheza Barcelona. Na Barcelona ametoa hela nyingi sana. Tunajifunza kwenye hayo mambo tunayoyaona. Sisi tusikae kisiwani kwamba yanayotokea kwa wengine si hatuhusu. Tumeona corona imeanzia China imefika mpaka kwetu. Dunia hii kila kitu kinafika kila sehemu. Kwa hiyo tunasajili wachezaji wazuri, kama wanashindwa kufanya vizuri kwetu sisi ni bahati mbaya tunayokuwa nayo, na tunaongeza wachezaji wengine. Hiyo ndo sera. Na sera yetu kubwa sisi pia ni kuongeza wachezaji chipukizi.
Kuna swali lingine la kizuka.
Tunasajili wachezaji chipukizi ambao watakaa na timu muda mrefu ili wafike peak na kutupa mafanikio. Nadhani hiyo ndo mpango wa kudumu sana. Lakini mpango huu huwa hauwezi kwenda wenyewe tu bila kuongeza wachezaji wengine wazuri kutoka maeneo mengine. Swala la kwa nini tunashindwa kudominate labda kwa kipindi kirefu, kukaa kwenye piki yetu, labda tuchukue ubingwa mara mbili mara tatu mfululizo. Kuna vitu vingi. Tunashindana na nani? Tunashindana na watu ambao wana uwezo mkubwa, wanaijua ligi ya Tanzania muda mrefu. Wakati mwingine sio swala la kuibuka tunakaa pale juu. Sijui unaweza kuniambia wapi imetokea hiyo kwamba kuna mtu na hela zake aliwakuta watu wako vizuri pale juu, akaja na hela zake akawatoa akakaa yeye tu miaka yote. Hiyo haitokei kwa sababu mpira hauchezwi tu na usajili mnaofanya, lakini kuna swala la kuiendesha timu na mikakati ya ushindi kwenye mazingira hayo. Kama unashindana kuogelea na samaki ambaye yeye maisha yake yote kwenye maji, wewe hata ukiwa muogeleaji mzuri kiasi gani atakubiti, kwa sababu kuna mazingira ambayo wewe kwenye maji haujawahi kuyaishi. Yeye ameishi humo maisha yake yote, atakuja kukushinda sehemu fulani ambayo hutokuja kumweza. Kwa hiyo swala ni swala la muda, na sisi tubadilike tuwe samaki sasa. Kwa sababu sasa hivi si bado tunaogelea kwenye maji, lakini sisi ni binadamu. Lakini na sisi tutakapokuwa samaki tukalingana na wale samaki tuliowakuta, haya mambo yote yatafikiwa tu. Sisi hatuna wachezaji wabaya sana, tuna wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kuwa mabingwa sehemu nyingine yoyote. Yaani kwenye kikosi chetu sisi, golikipa wetu kwa mfano yuko timu ya taifa ya Ghana, anaweza kudaa kwenye timu yoyote hapa nchini na ataka ukanda wote wa Afrika Mashariki. Namba 2 wetu anaweza akacheza kwenye timu yoyote Tanzania na akapata nafasi ya kwanza na kwenye timu yoyote Afrika Mashariki. Namba 3 wetu the same. Kikosi kizima ukiangalia kina hiyo sifa. Lakini kwa sababu sisi bado ni binadamu, tunatakiwa tujifunze kuogelea na kuyazoea mazingira kwenye maji.
Sawa sawa Zaka, lakini nilitaka pia nifahamu,
Kwa hiyo hiyo mambo yatafikia tu. Inatokea
Zaka kuhusiana na nafasi ya wachezaji wenu kuhitajika na timu zingine. Unaweza kuniambia mna wachezaji wangapi sasa hivi labda wako on board, labda wanatakiwa kwenda kufanya majaribio, mna wachezaji wangapi labda kuna timu zimeonyesha interest, lakini pia ni kwa nafasi ipi ambayo wachezaji wa Azam kulinganisha na timu wanatoka nje kwenda kufanya majaribio sehemu zingine?
Mudathiri Yahaya alitoka kufanya majaribio hivi karibuni, nadhani unajua hilo. Tumekuwa na utaratibu huo. Sisi huwa kwanza hatumzuii mchezaji anapopata nafasi. Wengine wako wengi tu kuna ofa ziko mezani. Hii corona tu hapa katikati iliharibu mipango. Tuna wachezaji kuanzia timu ya vijana ambao wanatakiwa Israel, wanatakiwa Latvia, wanatakiwa nchi za Ulaya Mashariki. Tunao wengi tu ambao wako hivyo. Kutaja majina wakati mwingine madili hajakaa sawa sawa, inaweza kawa sio kitu kizuri sana. Lakini hata nyumbani tu hapa, nadhani hapa katikati Azam FC ilidominate magazeti kwa sababu ya wachezaji wake kutajwa kuwania na timu zingine. Sisi tuna wachezaji ambao kila timu ingependa kuwa nao. Yaani wachezaji wetu ni bora ambao wanaweza kucheza katika timu nyingine yoyote ile na wanahitajika pia. Swala la kuwapata ni jambo lingine, lakini sio swala la kujidai kwamba sisi mchezaji wetu anatakiwa na timu fulani, yani tupite mbele kwamba unamwona wamemtaka mchezaji wetu. Sio mpira huo. Hiyo sio profession sana. Tunaiacha kuwa hivyo.
Lakini ni kwamba wachezaji wetu, elewa tu kwamba wanahitajika sehemu nyingine nyingi tu, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania wachezaji wetu wanahitajika na wanatambulika pia. Unapokuwa na mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Ghana, ya Uganda, ya wapi, ya Tanzania, sio hiyo timu, sio timu ya kuibeza beza tu hivi, ina kikosi kizuri sana.
Lasteck, tunashukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Tukutakia asubuhi njema na endelea kutazama Kurasa.
Nashukuru sana na nawatakia siku njema na nawatakia majukumu mema. Zaka Zakazi.
Asante sana bwana Shemeji.
Hivi Gift, wakati unakuja Simba ilifungwa na Mwadui pale Shinyanga
Walifungwa 1-0.
Simba.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa kesho kutwa sio wa kubeza.
Wa Yanga na Mwadui. Ya, ni mechi kali kwa sababu Mwadui kwanza hayupo kwenye sehemu salama kwenye ligi, na ni mechi ambayo wao wanaanza kupigania uhai wao, kuangalia namna gani ambapo wanaweza wakajiweka kwenye nafasi nzuri wasishuke kwenda kwenye ligi daraja la kwanza. Lakini pia ni mechi naweza kusema ni mechi ya mwisho kubwa nyumbani kwa sababu washacheza na Azam FC, washacheza na Simba. Kwa hiyo ni mechi kubwa ya mwisho ambayo wanacheza nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ya kuwauza. Wachezaji wanajua kabisa kwamba baada ya mechi hii sidhani kama watakuwa wanatazamwa sana. Watu watakuwa tu wanauliza Mwadui vipi huko? Wanashuka wanabaki. Lakini changamoto kubwa ni namna gani ambavyo wanajiandaa. Ali anafahamu vizuri. Maandalizi ya Mwadui bado ndo kwanza wanaanza, ndo wiki ya kwanza. Nadhani kocha ndo amewasili jana. Kwa hiyo ndo kwanza wanaanza kujiandaa, kujiweka fit. Kwa hiyo hilo linaweza likawagharimu, lakini kwa maana ya ukubwa wa mechi na ugumu, wachezaji wanafahamu 100% kwamba hii ndio mechi kubwa ya mwisho ya kwao kucheza kwenye ligi ambayo itakwenda kuwauza.
Okay, lipia kingamuzi chako. Tunaanzia leo kwa maana kwamba kuna mechi ya kirafiki Azam na KMC, Azam na Samani Zaka, Azam na Transit Camp itachezwa leo kwa milango ya saa 1.
Transit Camp
Kwa hiyo mechi itaonekana na tutaona namna ambavyo Azam ilivyojiandaa kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID 19. Tutakuja kwa Zaka kuzungumza zaidi, na ukilipia hicho kifurushi katika vifurushi vya Azam, basi tutaweza pia hata kesho kuna mechi ya kirafiki ya Yanga na KMC, kwa hiyo usikose hiyo mechi. Wiki ijayo ndo wiki ya
ligi kuu
mechi zile haso haso zile.
za VPL.
Tunaanzia Alhamisi Kwa maana kwamba Sevilla katika ligi ya La Liga, Sevilla wanacheza na Betis ile katika mfululizo wa ligi.
Yeah. La Liga.
Kwa hiyo
Hiyo mechi unajua ni dabi eh?
najua ni dabi. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi hiyo itachezwa ni mechi ya Alhamisi, afu Ijumaa kuna mechi kadhaa, Jumamosi kuna mechi kadhaa.
Alafu kuna mechi ya Athletic Bilbao na Atletico Madrid.
Itakuwepo nayo.
Mtu na mwanaye unajua we?
Mtu na mwanae itakuwepo ni Jumapili sijui Jumamosi ile.
Mtu na mwanaye.
Tunarudi na mechi kali.
Tunarudi na mechi kali kali. Kwa hiyo lipia sasa hivi ili baadaye ikifika wiki hii lipia, ili ikifika wiki ijayo wewe mambo safi katika kuelekea.
Afu kama ni mtu kama mtu niseme ni shabiki wa Azam FC, shabiki wa Yanga, shabiki wa mpira, baada ya miezi mitatu kesho ndo zinachezwa mechi za kwanza.
Utakaaje nyuma?
Yaani leo na kesho zinachezwa mechi ni za kirafiki, lakini ndo zile timu ambazo tumezizoea tunakwenda kuziona kwa mara ya kwanza
Warm up. Warm up.
Unakwenda kuona wachezaji wako, je, wako sawa?
baada ya muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikasema
Vibonge.
Yaani unakwenda kuona wachezaji wako wako sawa?
yeah. Usije kuwa laumu weekend ijayo ukasema Mwadui vipi tena wametibua shughuli. Nyewe mnacheza na nani Zaka weekend?
Na mbao.
Mechi ya kwanza na Mbao.
Na mbao.
Watu wasije wakasema Mbao tena vipi?
Ndio mechi ya mwisho ya mchezo tena ya kirafiki Au lolote linaweza likatokea.
Itategemea na mechi ya leo kwa sababu hiyo mipango ni ya mwalimu. Inategemea kama ataona timu yake vipi leo, kama atahitaji mechi nyingine katikati nadhani inatosha, ni yeye mipango yake ya mwalimu. Lakini so far mchezo uliopo ni huu.
Ligi zimeruhusiwa kweli Zaka, tumeona. Na kwa mfano kule Austria, ni Austria katika mchezo wa fainali tuliona msururu amekaa mbalimbali hapa tulipokaa mimi na wewe karibu. Yaani inawezekana wewe na Zaka ndo mchezaji utofauti huo.
Kabla mpira hujaanza.
Kabla mechi haijaanza walikuwa wanaimba nyimbo ya taifa. Na pia tukaona na Bundesliga kwa maana kwamba wanavokaa wachezaji na wanavokaa katika benchi lao la ufundi pale kwenye substitution. Nataka kufahamu namna ambavyo sisi tumejipanga katika hilo moja. Mbili, kuna vipimo Au ni ile tu tunaitegemea ile ya sanitizer ile ndio hiyo tunaitegemea? Mbili. Tatu, bila shaka tutashangilia goli kama atakuwepo wachezaji, ndivyo walivyoambiwa hivyo na ndivyo miongozo inavyosema. Kutema mate, sijui kama ndivyo hivyo mpaka sasa hivi inavyoelezwa. Ndivyo hivyo Zaka, tutegemee.
Maelekezo yako hivyo. Maelekezo yale ya serikali mwongozo ule wote unaeleweka sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, kuna vitu vinaitwa involuntary actions, yani matukio ambayo yanakuja yenyewe ya bila kupanga. Likifungwa goli, wachezaji kwenda kushangilia lile goli hawapangi. Yani sio kwamba wanakubaliana kwamba mimi nitakimbia huku wewe njoo huku. Inatokea tu mtu anashangilia. Unajua hata hiyo, hata Ujerumani ambapo ligi ilikuwa imeanza, kwani walikuwa hawashangilii pamoja wale? Miongozo ilikuwa hivyo, lakini bado walishangilia pamoja. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuvizuia.
Hakuna moja niliona ashangilia umbali.
Lakini mechi ya kwanza kabisa walishangilia pamoja. Dortmund walicheza na nani? Walimpiga mtu nyingi nyingi. Walishangilia pamoja wote. Ni vitu ambavyo haviwezi kuzuilika. Au kwa mfano ile kusema mnakaa mbali mbali, lakini kuna wakati mnakabana. Mnagusana mnakabali, kuna vitu ambavyo haviwezi kuepukika, unajua. Ila tutajitahidi kwa vile
Mambo ya hisia.
Najitahidi.
ambavyo tunaweza kuvifanya viwe. Vile ambavyo haviwezekani, nadhani kila mtu anaona kwamba hiki bwana kilikuwa hakiwezekani. Kwa sababu ule sio mtihani kwamba kuna mtu kakaa pembeni au kuna majibu yataenda nekta, kuna vitu kama hivyo.
Na Zaka umezungumza hilo matukio hayo bwana. Kwa ile mechi ya juzi ya waandishi ile. Walioa na wasioa, wale wataalamu wa afya walikuja pale wakatoa semina kwamba goli likifungwa basi mashabiki mkae mbalimbali na nyewe wachezaji msishangilie pamoja. Lakini chuma kilivyotiwa kambani walibaki wao tu kwenye benchi pale. Mashabiki, wachezaji wote walienda kwenye kibende.
Ni mambo ya hisia, ni ngumu.
Yani ni vitu ambavyo vinakuja tu vyenyewe, yani huwezi kuvipanga unajua.
Ya.
Na hata yule mtu ukimwambia, ukikwambia ulivyo hisia zinavyokuwa na kazi kubwa sana. Yule mtu ukimwambia sasa sikiliza, uliofunga goli ulitoka ulikimbia sana ukashangilia, hebu kaa simama tena kimbia kama vile vile, hawezi.
Hawezi.
Kwa sababu hakuwa yeye, yani pale alimtoka tu akakimbia na hakujijua wakati anafanya nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kuvipanga, yani vinatokea vyenyewe.
Philip, kwenye gazeti la Bingwa kuna story hapa inasema Simba yagombewa, wazungu kibao watuma CV Msimbazi. Ali labda atatusaidia.
Yaani wazungu wao wametuma madaktari wa timu, makocha.
Wametuma CV makocha. Kwa mujibu wa habari humu ndani wanasema makocha kutoka nchi za Serbia, Ubelgiji, Ujerumani, Uholanzi, England na nchi nyingine za Afrika
Kwani kocha nani vipi?
Sasa sisi tunasikiaga labda sisi watu Waswahili ndo tuna roho hizo.
wametuma CV kuomba kazi Simba.
Sasa wazungu mtu ana kazi, naomba kazi yake tena.
Mimi nikwambia nani Ali,
Kocha wa Simba si ana kazi yule?
Inawezekana kuna logic hapo.
sizungumzie ya Simba, ile nazungumzia uzoefu wetu.
Mimi nitakuja hapo.
Sisi wenyewe kila siku CV zinakuja tatu. Yani watu wanaomba tu, watu wanaomba, yani haiwezi, yani hiyo ni kawaida.
Azam pale.
Hata wale Manchester United sasa hivi watu wanapeka CV. Yani hiyo ni kawaida tu, usifikiri kwamba hiyo maisha kwa sababu kuna kocha pale wanaacha. Watu hawafanyi hivyo.
Yaani
Kocha sio mke. Kwamba mtu akishajua yule mke wa mtu, bwana mke wa mtu mbaya bwana unaacha. Nafasi watu wanaomba. Yani watu wanazidi kuomba na kuomba na kuomba. Yani CV huwa zinakuja tu. Zinakuja tu. Hiyo ni kawaida sana. Yani huyo mwandishi hapo amefanya hivyo tu.
Sasa mimi bwana naweka doti.
Lakini ni kawaida kwenye timu zote duniani.
kwa hata Azam mwenyewe pale CV zimekuja pale.
Nyingi, yani sio zimekuja na zinaendelea kuja, yani kila siku.
Mimi naweka doti.
Yaani mimi wasiwasi nani, hoja yangu mimi kwenye hii habari kwamba yani kulikuwa kuna huo upepo kabla ya corona kuibuka na ligi kusimama.
Mimi naweka doti.
Ligi ndo inarejea, mechi hazijaanza kuchezwa. Yaani na lile swala limerejea.
Alisa.
Sio kama umeweza kuunganisha.
Ndio nakwambia mimi naweka doti.
Yaani kwamba mzimu bado unaye, wale Sven bado anaenda na huu
Doti gani Philip?
Anao kusema kweli kocha wa Simba anao na voice anao.
Doti gani unazo?
mzimu wa kuondoka.
Hem, tuwekee hizo doti.
Si ndio hiyo nazungumza sasa yale. Anao huo mzimu, hasa mzimu wenyewe ulianzia toka wakati wa matokeo ya ligi. Mechi kadhaa, ndio eh?
Yeah.
Sasa tujaribu kuangalia namna ambavyo kwa nini imetamkwa Simba, wazungu kibao watuma CV Msimbazi.
Zaka ndo amesema kawaida.
Zaka kaizungumzia kwa upande wa Azam. Kwa upande wa Simba bila shaka inawezekana ikawa hivyo au zaidi. Kwa hizo doti zangu nazoziweka hizo, tulisema coach, kuna kipindi fulani wakati tunafanya kipindi hiki tupo tunaangalia CV ya kocha Sven.
Na kina Mwani na nini katika magazeti, tukasema kwamba hatokaa muda mrefu kocha wa Simba. Anyway, mpaka hapa sasa hivi kakaa muda mrefu. Kwa hiyo tunazidi kwenda na maneno yale yale na zile zile dote ambazo tulizikuwa tunaziweka kwamba hataweza kukaa kwa sababu kwa namna ambavyo style anavyofundisha na alivyotoka Zambia, alivyotoka wapi, ni tofauti kabisa na klabu kubwa kama Simba. Sasa mimi ni maoni yangu, inawezekana ukayaacha au ukachukua, lakini bado Simba inahitaji kocha mwingine. Haya ni maoni yangu, wala yasichukuliwe kama chuki. Mimi nilivyoona kwamba Simba inahitaji kocha mwingine wa kuweza kuifundisha.
Kwa hiyo Philip, kwa maoni yako, kocha wa Simba hatakiwi kufanya kosa lolote jingine msimu huu?
Navoliona hapo. Ile kwanza ile kuchukua pointi 4 ile wamemsamehe sana.
Ai bana kama.
Wamemsamehe sana.
Kwa maana ya Yanga kuchukua pointi 4 kutoka kwa Simba,
Wamemsamehe sana. Sasa hilo la Zaka hilo la kwamba
au kwa sababu gap lilikuwa kubwa?
Au Zaka ndio mna mpango hiyo mechi ya robo finali muondoke na kibarua cha kocha.
Sisi sio aina ya mbinu zetu hizo. Sisi mbinu zetu uwanjani. Sisi tunaimarisha timu uwanjani tushindane.
Kwamba kocha Simba ende ya Azam.
Yani
Si mechi ya robo finali sije ikawa Azam
Yaani anasema kama tunawavuruga. Unamaanisha kama tunawavuruga? Au?
Yani anamaanisha kwamba mnataka
kibarua chake mmekishikilia nyie.
mmekishikilia nyinyi, yani kibarua chake.
Zaka kila siku analalamika tunaonewa.
Sasa hiyo sio. Sasa hiyo sio sisi.
Zaka analalamika kila
Wewe Zaka kila siku
Si
siku.
anasema kuna foul zinachezwa.
hatuwezi kusema sisi hiyo. Anasema nini?
Yaani usiposema kuna foul zinachezwa kucheza na timu hizi kubwa.
Zaka nani kila siku ikija mechi ya Simba wanalalamika tu mnaonewa, mnaonewa.
Yaani unajua kuna hiyo kauli unayosema wewe, kuna watu wanatafsiri vibaya sana. Kuna watu wanasema mimi wanadhani nasema Simba ndio wanatuonea. Kuna watu wanatoka povu sana, wanajua mimi nasema Simba ndio wanatuonea. No. Mimi nazungumza muamuzi, kitu ambacho hata wao wanaona. Kwani kuna mtu gani ambaye hajaona mechi ya Simba na Azam inachezwa alafu akaona yale matatizo? Hakuna mtu ambaye hajaona hiyo kitu, yani haoni hicho kitu kinatokea. Kinatokea, yani ni vitu ambavyo vinatokea. Tunasema hivi, ndio maana nilisema hapa kwamba tuna bahati mbaya. Yaani wakati mwingine sisi Azam tuna bahati mbaya kwamba kuna mambo huwa hayatuendei vizuri.
Azam tuna
Huwa inatokea hiyo kitu. Na hayo mambo huwa yapo, yani huwa yapo hasa kwenye kuna mtu anajua akisha kuwin, unajua hata mwamuzi kuna namna ya kumuwin kimchezo. Kuna watu ambao wanajua, kwa mfano walikuwa na tabia Barcelona ya Pep Guardiola. Wanafanya kosa alafu wanakuwa wa kwanza kwenda kwa mwamuzi. Timu nzima mpaka benchi la ufundi inamtia pressure. Kama mnacheza pale Camp Nou, uwanja mzima unamzonga mwamuzi, anachanganyikiwa. Alishaitoa penalty, kona haijapigwa. Yaani mtu kaweka mpira pap, anataka apige kona, anarudi nyuma, beki na mshambuliaji wa ilikuwa AC Milan na Barcelona. Wanashikana shikana pale katikati, mpira bado hajapiga filimbi kuruhusu. Akasema penalty, yule kamshika. Pressure inakuwepo. Yaani haya mambo huwa yanakuwepo. Hizo pressure za hivyo huwa zinakuwepo. Kwa hiyo mimi nazungumza ni kwamba sasa hizo pressure si huwa zinatugharimu sana katika mazingira kama hayo ambayo si hatuwezi kuya control tena.
Eti bingwa amesema eti kifaa Al Ahly cha tua Yanga.
Onyesha tena iko msomaji hujaona.
Jona.
Na jina lake silipo hapo.
Ni Junior Aya Ajay aliyeiua Simba ikilala 5-0 ligi ya mabingwa.
Junior Agei.
Kwa hizi ndo GSM ameanza.
Yani hapa kweli jamani, nataka kudanganywa ni hivi kweli jamani.
Bwana Philip, tumalize bwana Zaka.
Tunamaliza.
Tukupe pongezi bwana kwa idara yako toka michezo imerudi hapa na timu imerejea kuripoti kambini.
Zaka.
Kwa binafsi sioni timu nyingine ambayo idara yao ya habari inaripoti kwa ufasihi na ubora. Azam unapata picha nzuri, unapata video nzuri za mazoezi, lakini pia unapata interview nzuri. Yani kama ni mwandishi au ni shabiki wa Azam FC, kupitia tu zile peji zao za Instagram na Facebook, basi unapata kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa hichi kipindi kifupi Zaka, yes.
Hiyo ni credit eh?
Hadi alafu kuna tiki ya blue pale kwenye Facebook hujaona? Mbona wewe usemi?
Yes, Facebook pia wamepata verification.
Kuna tiki ya blue pale tayari.
Facebook nao
Verification kwenye Facebook.
Inakuja Instagram muda si mrefu.
wamepata, inakuja Instagram. Yes, ni jambo la kupongeza.
Yeah.
Tunaomba hiyo isiishie njiani sasa hiyo. Yaani iendelee na kwenye ligi, kwa sababu mara nyingi matukio ya mechi zikichezwa tunaonaga Timu ikipoteza basi picha ni kwa moja tu.
Timu ikipoteza mechi huwa nakutana na Kado nje huku, wakati mwingine mimi nakuwa na shida na picha. Niambia Kado nipe picha, akambia acha tu nishafunga kila kitu.
Asante, ni mchezo wa mpira.
Sasa naomba
Mimi kusema kweli, pongezi zangu sawa kwa Zaka, lakini pia kwa kocha Aristica Cioaba. Amejitahidi sana, amepambana namna ya kusafiri kutoka kwake kwao Bulgaria,
Romania.
Romani.
Romania, bado mipaka haijafunguliwa. Amefika tofauti na Yanga.
Kocha wao.
Ubelgiji tu hapo. Ubelgiji tu hapo mpaka leo hajaja.
Connection, yeye hataki kupanda malori. Hataki kupanda malori.
Sasa ndio maana nasema mzungu yule pongezi.
Lakini mimi naona Yanga tu angemwacha Mkwasa amalizie tu mechi zilizobaki.
Kaka una CV nyingine umetuma nini Yanga?
Bana, sisi tunashukuru kusema kweli, tunashukuru kwa Kurasa siku ya leo. Kuna mechi leo hii, kuna mechi kati ya Azam na Transcape saa 1. Kesho ni Yanga na KMC saa 10. Kwa hiyo usikose mechi hizi zote zipo, lakini kila kitu tunaanza wiki ijayo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tutaanza na pia na vipya kwa ratiba nzima kabisa ambayo tumekuwa tukikupa siku hadi siku, bila kusahau pia Max, unaweza kutufuatilia kupitia Max katika simu yako. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, ligi inarudi na ndivyo hivyo. Kwa sasa tuna mengi. Tukushukuru sana Zaka,
Asante sana.
shukran, pamoja na Gift pamoja na Ally Kamwe, kwa niaba ya wote kabisa na wengine walioandaa kipindi hiki ambao hawajaonekana, mimi ni Philip Cyprian na Ngoda ama Simon
Mtaje tu. Mtaje tu.
Goda,
Ngoda, mtaje Ngoda tu.
ama
msimamizi wa matangazo.
msimamizi wa matangazo. Asante sana, siku njema.